Marafiki hawajakanyaga hapa. Lakini sikizi umbea, umbea nambari moja.
Usilie sister, usilie bwana, usilie.
Please Mwiti join. Mama Fatma usilie.
Be strong, be strong, be strong.
Be strong Mama Fatma.
Kubali
Bado hajasafiriwa.
Oh, sitaki hali. Mimi na yake, ndugu yake mamake mdogo. Mimi dadake.
Babake na babangu.
Mimi mama mdogo. Mimi ndo yani niko karibu yake sana. Mama zake kwa Nairobi ndio hao wanataka wamchukue. Mama yake kabisa kumzaa na sistangu mkubwa. Lakini sasa huyu enda kwa mamake kabisa kumzaa ndio. Mimi leo sidanganyi, nimeongea na sistangu mkubwa ambaye ni pastor na kabisa. Nimeongea na sistangu ambaye ni mamake na mtu anamkataa.
Unasafiri saa hii?
Eh. Sasa amembembeleza mimi ni mzuri mzuri.
Waalaikum salam, waalaikum salam.
Unaelewa wakati
Salama. Kabisa. Nzuri. Asante.
Nimemwona huyo mwanamke anabaki
So painful, sister, wallahi. So painful. So painful, sister.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Number
Ngoja ngoja ngoja, sister, ngoja. Kaa, kaa, kaa.
because the viewers are high, so they can contribute.
Watu wapite kwanza. Ndio.
Ndio wanapita.
No.
Nasikizwa live ya Sabrina. Kani kuna shida jamani? Sabrina ana haki ya kufungua mtandao akatusikiza, na sisi tuna haki ya kusikiza mtandao pia. Sasa nyinyi mnatoka huko mnakuja leta mambo ya Sabrina hapa, mnatoka hapa mnapeleka mambo ya Mama Fatuma na Amali kule. That's not right, comment section. Kila mtu hutetea mtu wake, na mtu akitetea mtu wake isiwe issue. Mama Fatuma amesimama na haki, isiwe issue, isiwe sijui ni chuki, sijui isiwe nini. Wakili kazi yake ni kutetea kitu kibaya. Hakuna wakili usimama usimama
Wote wetu, bora tu,
eh.
Wote wetu, muhimu ni ile haki itendeke. Unaona?
Ndani ya tenda.
Hizo mambo hizo kesi.
Napenda sana na kuweka watu ndani.
Usitange labda pale kuna pesa. Hapo ndani kumeachwa pesa na si hapo pale imeachwa pesa. Lazima
Nyote hamna kazi kutetea mbakaji, amebaka. Mbona sometimes comment section mko hivyo?
Wala hata sijisikii kula, sijakula, yani pia njaa imepotea wallahi. Du.
Just check the number, Mama Fatma. Just check the number. People can. The numbers are very high.
Mama Fatuma weka namba.
1.4K.
We are 2.6 here.
Basi weka namba. Hii utaipinaje namba hapa? Hawataki kupin namba, utaipini vipi namba?
Ndio hapo.
Wapini namba vipi hapa? Sisi ni watakataa wa TikTok.
Rahisi kukataa. Alafu weka kijidude hivi mwisho.
Hawezi.
Iandike hapa, alafu mwenye yuko nani moderator wako atapin.
Oh, haya 07 669 33 98 77.
Watu waandike namba ya Mama Fatma.
Mwambia Alma mwenye ni moderator apin.
98 77.
Andikeni hapo kwa comment section ni pin tafadhali.
Hiyo hapo.
07. Andikeni hapo kwa comment section ni pin tafadhali.
Jina ni Halima, Halima Mulwa.
Moderator wako simwambia akupinie.
Moderator huo Amal.
Mama Fatma wewe ni moderator.
Ah, bado niko huku.
Nipinie namba.
Mama Fatma.
Naam.
You are a moderator.
07 69 33
69 33 98
98
77.
98.
77.
0769339877. Waambie dadake anaitwa Halima Mulwa.
Wanasema huwezi kupin kama watu wamepanda.
Oh.
Naona hapo kwenye comment wanaandika hivyo, mimi sijui.
Hata wewe uweze.
Mi pia siwezi kupin.
Yako ndio unaweza pin.
Ah, hii si live yangu.
Ni ya nani?
Ni Amal.
Ya Amali.
Ana msomee tu kwa mdomo
Amal, mwambie Amal apin.
Amali ipini.
Hebu ngoja nikajue kule.
Fatuma Sagari mheshimiwa.
mwambie, ama tuweza wasomea
Amal, Amal pin hiyo namba.
Ngoja wacha niweke big screen alafu niandike.
Sawa.
Amali wamuona wewe si asemaje?
nyumbani
Hey, arudia tena ataka kublokiwa huyo.
kimchangia ziko hao wanasema hangekuja kivyovyote, ali kesho alikuwa atalala ndani.
Alikuwa ashikwe.
Kwani ukoko vile ni huko huko.
Mm. Ah, ah. Mimi nataka kuongea.
Lakini mi sinaona huwa mtu akishikwa mpaka ule mtoto achukuliwe akaulizwe maswali ndo ule mtu ahukumiwe, ama huwa mvipi?
Kesho ndio ataenda kotini mtoto.
Aya 07
07.
69
Aha.
0769
Mhm.
33
Mhm.
98
Mhm.
77. Jina itakuja Halima Mulwa, simwamjua Halki yaitwa Ali Mulwa,
Ni Mkamba mwenzangu.
ni Mkamba, hata mimi ni dadake ndo mwenyewe.
Ai mwenye.
Ali ni Mkamba jamani.
Ai.
Mm.
Amepin ndio hiyo.
Umeifili habari hiyo, unajua.
Kila chochote mtu alichonacho.
Na bismillahi jamani.
Ah, niombeeni Mungu chochote mtu alichonacho amsaidie Halki. Na kesho pia muje pia, kama ni huko kotini Shanzu pia mtasikia raha, manake mimi sina mtu, niko peke yangu, ni dadangu huyu kazani yangu mnayemwona hapa. Sawa,
Eh.
inshallah.
Ni wapi? Oh, usi sema hivyo, sema usi. Mimi nashangaa shule.
Jamani, tumchangieni hali chochote
Baya, nitakuja nikwambie saa ngapi nitafute biashara zangu by 9
chochote, shilingi 10 ni 20 ni 50.
na wewe tuende unisaidie to renew na
Ulikuwa tungoja nini? Si tungeenda kumtafutia.
Si ndo nashangaa. Mwambie yule. Yule mwenzetu.
Yule mtu ameenda hivi. Kwani
Mama Fatma sema
Washapin.
Uko yongea na huyo afande.
Mali banda. Mkamba mwenzangu ameshikwa ni stress.
Sasa Mali msaidie, si umeona sasa umepata mwenzako. Mali hoe. We love you Amali.
Wacha tuone kesho.
Kabisa.
Mama Fatma, maliza, fika nyumbani, fungua live tuingie, weka namba ya M-Pesa yako uweke hapo as wakili, uweke watu wenye watachanga, ikifikia kesho we know where to start.
Hata mimi nilikuwa nimewaambia.
Sawa.
Eh?
Mama Fatma usichoke, usichoke.
Mama Fatma, don't stress yourself. Baba. If you are weak, you will make me to be a weak.
Wallahi, it's so pain, wallahi. So painful.
But don't be weak.
Don't think too much.
Sio wote wanaoenda ndani wamefanya lile tendo, sio wote wanaenda ndani wako na makosa. Majority nyingi sana ni watu wako innocent.
Eleza. Eleza.
Watu walikuwa wanaongea hivyo, tukiongea kwa hiyo mambo ya michango wale watusikie.
Sio wanachangisha.
Tunaongea mambo ya kuchanga.
Fatma Sagara hajafungwa bado, hajaenda kotini. Namba huwezi weka, namba unaweka.
Why would you accuse someone of a rape? Why? Tumekaa naye 2 years.
Wale wanakufunguka wanakuchukua. Huyo mimi kidogo tutafutie huyu hadi chakula.
I feel so much pain. This is not, wallahi, this is not good, wallahi.
Sasa wewe ukisema Na mamangu akivista hapa. Ningesema mamangu atanisaidia.
This is so painful.
Sina mtu wa msaada mimi. Dadangu mimi. Usilie, wataanza kukusambaza maneno mengine hapo.
Wallahi, it's pain, wallahi, chukua. It's not good, wallahi.
Mtaongea na Mama Fatuma baadaye.
Hiyo bi ukae nayo.
Sawa.
Ukimaliza haya.
Eh, wacha ni mdrop.
God will stand for him. Hakuna shida.
Mwenyezi Mungu yuko. Kani hiyo tomato ikuwekwa hapo kwenye kabedi.
Huyo
Mungu yuko na yeye. Mungu atamsimamia. Wacha ukweli ni vizuri mambo kama vile tulivyosema jana, mambo yafike kotini ndio ukweli ujulikane. Mambo yakifika kotini ukweli ndio itajulikana guys. So we cannot blame anybody. So kesho watu wafike kotini, we know the truth. Judge atapeana cash bail. After 14 days he will be back to court. Sasa mkisema Hulk is innocent, Hulk is innocent, kesho basi mkanyage pale kotini, akitolewa cash bail mumchangie. Shanzu girlfriend usikia ameenda wapi? Girlfriend amekimbia. Haki itasimama insha Allah. Haki itasimama biidhnillah insha Allah. Hao marafiki zake ndio wamemtia.
Wao mwingine akimteka sima kubwa
Angeenda kule kuomba misamaha na video kuchukuliwa.
nashiba.
That it can be used against.
Kasima kadogo hivi na nashiba. Mimi nashangaa na huyu mwanamke. Kimkate sima kidogo nitashiba. Unajua kimkate sima ni kubwa. Tena shangaa. Huyu mkono wake makubwa. Tena napata kama vile wazungu wanakula. Yaani majisimu ya kibantu ya maji bonge vile na kule biriani.
Kotini kesho asubuhi. Faili itakwenda kwa DPP.
Tena ni kosa la jinai. Kuanzia sasa hivi naomba utoke ndani kwangu. Mama unasemaje wewe? Ulimsikia au shangaa?
Ah. Kwani pigana chupa hivi kweli
Koti saa 3.
Naomi.
Moderator, hebu nishukishie hawa watu.
Mamako alikuwa anarudia yule amerudi mwenyewe. Msura wa kile kitu.
Haizi karumandi.
Sasa hayo maswali ya
Mama Fatma huyo.
siwezi kuendelea, wacha tu nipumzike.
Nipandishie, nivurutie Mama Fatma moderator.
Pamoja
Nivurutie Mama Fatma. Mama Fatma, kesho mimi nilikuwa nakwambia ufike nyumbani ufungue live, tuingie kwa live, uweke namba ya simu tuanze kudonate.
Naam.
Nusura
Tuanze kudonate kesho, ndo watu waendelee kuanzia hapo tafadhali.
sasa hayo maswali
Sasa tunataka kwenda nyumbani sasa hivi.
siwezi
Watu hawezi mtumia dadake, watu wanakutrust wewe, watakutumia wewe.
kuendelea. Vizuri kama
Fatma afike nyumbani.
Na wiki yake na Mama Fatma.
Umpata chakula?
Boda wote.
Boda.
Kuna swali.
Mama Fatuma amejitolea maskini. Mama Fatuma amejitolea.
Alaikum salam babe. Salama. Kuishi. Fungua hapo ndani.
Marafiki zake wote wameenda. Marafiki Jojo, marafiki ni wanafiki. Marafiki wote wa haki.
Afande, nilikuwa nataka kuona kijana wetu.
Hakuna mmoja amekanyaga Matamba. You are doing content with the Hulk. Mlikuwa mnafanya content with the Hulk. You cannot tell somebody is guilty until proven guilty. Nyinyi kwa nini hamta hapo hata hapo hamkuenda? You didn't show love kwa Hulk. Mama Fatuma yuko peke yake.
Marafiki tu.
Marafiki mko wapi? Ndio maana nikiwaambia marafiki, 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 marafiki kudadeki.
Kwanza kuna kingine kalikuwa kamefungua live kanaitwa sijui Kiduru.
Kidura.
Eh,
Na wale marafiki zake anaofanya nao content hao basi.
Yaani wamemchanga kibasi.
Marafiki hawajakanyaga hapa. Lakini sikizi umbea, umbea nambari moja.
Usilie sister, usilie bwana, usilie.
Tena hajaenda.
Please Mwiti join. Mama Fatuma usilie.
Be strong, be strong, be strong.
Be strong Mama Fatma.
Nani?
Kubali nani?
Bado hajasaidiwa. Nani? Oh, sitaki hali. Mimi na yake, ndugu yake mamake mdogo.
Mimi dadake.
Wale ndio dadake.
Babake na babangu
Mimi mamake mdogo. Mimi ndo yani niko karibu yake sana. Mama zake wako Nairobi, ndio hao wanataka wamchukue. Mamake kabisa kumzaa na sistangu mkubwa. Lakini sasa huyu enda kwa mamake kabisa kumzaa ndio
Sasa wajua basi kwenye kotini
Mimi leo sidanganyi, nimeongea na sistangu mkubwa ambaye ni pastor na nimemtukana kabisa. Na nimeongea na sistangu ambaye ni mamake na mtu amekataa.
Ndio nzuri.
unasafiri saa hii.
Eh, sasa amembembeleza mimi ni mzuri mjinga.
Alaikum salam, alaikum salam.
Unaelewa wakati
Salam. Nzuri. Asante.
Tafika tu haya. Nimemwona huyo mwanamke na basi
So painful, sister, like so painful. So painful, sister.
Be strong, Mama Fatma, be strong.
Up Mwiti.
Siku tutakaposhinda in case atajua na manake mimi pia nimekuwa
Usilie Mama Fatma, don't cry.
nimepata kile sasa hivi nimekupiga dua peke yake. Manake sasa tukilia itakuwa mimi mwenyewe nimekuja na mtoto wangu, nimekuja kusoma dua kwenye yote. Kila kitu kitakuwa sawa. Sasa yake aje
Up Mwiti, Mwiti, Mwiti nimemuona lakini simuoni kwa guest.
wako
Wajua acha nikwambie.
mwenyewe anatembea.
Lakini haki ilikuwa waambie ukweli, ushawahi kumlala huyu ni mwanamke ambaye kwa nini aogopa kusema Angemwambia huyu
Sasa jana tayari hakuongea
Nilipopata tu jana afadhali angesema kwa yule alikuwa yuamtaka.
angemwambia
Lakini jana ndio alikuwa aongee pale.
Ngoja niwaambie, issue ni ona sasa hivi sisi pia tumefungulia mashtaka, wote walikuwa wanastahili walale pale. Sasa yule walipofika
Yule anatembea
Wangola akazungumza kule sister, wote ukawa na Lucy pia mfanya makosa huo. Wangola akazungumza wakatoa pesa pale ndani.
Ndio maana mimi sisi tumemuona wanacheka.
Wantoa hela pale ndani, alale ndani, wamfanya kusudi kwa sababu wote wana makosa. Wameungana tena kwa mziki.
Nzima na wenzake.
Kitu mpango.
Mpango, lakini hakuna
Sio mpaka mara moja moja, sio kwenda ita wakili mara moja moja, sio wameita usisi wa wapi.
Mama Fatma usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Hapana, nasema
Usiseme kuhusu kutoa pesa. Mama Fatma ni hatia, usiseme. Mama Fatma usiseme.
Ona kitu cha muhimu amemwanika ambapo sasa tunaambiwa
But hiyo ni department mengine, hiyo ni cyber, hiyo ni cyber sister, hivyo wametucheza. Hiyo ni cyber na cyber ifanywe hapa, hujaelewa?
Na mimi nimemwambia mama lao kamtukana, hiyo hiyo social media ndio inamsaidia.
Haina neno, na Hiyo
Lakini alitoka kwa sababu ya hiyo.
Si wajua, alafu nikamwambia kama mwanamke una akili wewe, kama hujui unamwaffect mpaka yule mtoto wako, unajua anasoma.
Amemharibia mtoto maisha kwanza.
Wewe unataka kuonyesha dunia, lakini unamharibia kama
Sawa fande, sawa bro, sawa.
Itakuwa sawa.
It's okay bro, no problem.
Na wao kwani wana ushahidi wowote?
Kimbilia nyumbani.
Ah, mimi sidhani kama wana ushahidi. Wankuja akaandikisha statement akaenda zao.
Hawana ushahidi. Bila tumia pawa yake mama lao ya wao watu wa
Nimeweka namba yangu, kuna watu wanachanga through namba yangu.
Kashbi nisema nga
Wankata cash bila sipe cash bila kabisa.
Hiyo mpaka kesho.
Mama lao na watu wakubwa.
Ana watu si watu wajua wankuja hapa akaja vurugu, si watu wajua wankuja hapa, watu wajua wankuja hapa kwa mwaga vurugu.
Watu wa Joho.
Mimi ngoja nikwambie, ona huyu walikuwa wote
Ongea basi na mama Fatma huyo hapa.
Hello? Naam. Yeah, everything is gonna be okay. Everything is gonna be okay. Yeah. Kesho tuko hapo Shanzu by saa 2 tutakuwa Shanzu. Naam. Okay, inshallah. Naam.
Alafu kuna hiyo suti, amekwambia mambo ya suti. Mambo ya suti.
Yeah, ameenda mambo ya suti. Okay, inshallah ndio tuomba hivyo. Okay, sawa. Okay, brother. Okay. No. Patia nini? Kwa naongea na simu.
Mambo mengine Mama Fatuma nyamazia chini ya maji.
Naam. Asante bro.
Mimi siongei sana.
Salama.
Haina ushahidi.
Hana shahidi kwa
Haina shahidi lakini wamefanya
Watu walia hii dhulma.
Dhulma hino bro.
Amemharibia future yake ya kesho huyu, maanake unaona venye chukula vidole enda kotini, ashamharibia
Sasa hiyo wataingia kwenye mitandao sasa hivi waanze.
Sasa nana alikashikwa.
Yuko ndani.
Tena sisi Waislamu hata si wajinga. Yaani
Alafu asema cha nkana miaka miwili. Unkana mtu miaka 2 unaweza mfanyia kitendo kama hicho kweli?
Na kitu baada polisi Amemwanika.
mimi sikiza bro. Bro, mimi sita kusema urongo. Yuwaka kwangu na watoto wangu, hakuna hata siku moja hawakoseshi.
Twendeni tukayazungumze yaishe.
Hata kama Allahu yaalam.
Nimezungumza na mamake mama lao, tuzungumze yaishe.
Bro, mimi akaa kwangu. Oya, hali wakaa kwa nani na watoto wangu mimi namwachia. Watoto wangu namwachia bro.
Ombeni msamaha, mumfika bali tupatie watu wajieleze. Ombeni msamaha, kumbe yuachukua.
We, Mama Fatuma kazana nyumbani, wa people that are waiting for you. Tutachanga nini? Hiyo kilio ya Hulk imeniuma sana.
Hivi mkubwa, ni kitu gani kikubwa mimi nimekukosea?
I know how it is painful in Shimo la Tewa.
Sasa unataka nini? Ikiwa mwalimu mkuu hata siku 3 hajakuja nyumbani. Na mama mpaka anisumbua nataka mamake. Nikamwambia yuko kazini. Bado akataka kujua kazi unayofanya. Ndipo nilipomwambia nijiuze. Hivi wewe viatu wewe? Wewe ndio kweli mama? Eh? Yaani ukaacha kazi nyingine zote ukaona mwambie. Yaani kama kumbe ni mdogo kumwambia hivyo vitu. Sasa kama hiyo kazi mwalimu mimi niache.
Haki itasimama.
Na nataka mkubwa wewe. Siku zote mgongo wa kwao.
Mfungueni Mama Fatma.
Hivyo kila balaa
Barafu tamu unmute.
kila watu kunifanyia na wewe. Mwanangu, kazi ninayofanya na hata ikitokea nimekufanya. Mwanangu, hautakuwa
Juli, Juli, Juli yuko wapi? Juli, Juli.
Lakini mama, unataka nini hasa mimi?
Juli, Juli yuko wapi? Rafiki huyo Juli, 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 Juli rafiki.
Itokee kwa kwa sababu kila malaya mimi kumtetea kwa nini kama
Chada anajituma, anapofanya kazi pale utasema ameajiriwa, lakini ni
Juli, Juli wewe.
Lakini ungekuwa wewe au dada yako, saizi tumeshaitwa mashtaka na watu wameshawafukuza kazi. Halafu hebu punguza mdomo, mbona wote ni wanangu, nawapenda wote.
Tu yuko nje.
Huyo dada ambaye mkakwambia, mbona hapa tumuone? Si unaona wewe sasa hivi? Angekuwa mama angeenda kwenye project ambayo mliongea na wewe kwamba ruhusa angetoka tena kwa wapi? Wewe uko unajua kama yeye kuondoka. Mbona sasa hivi unashangaa? Umetutuma hapo umeenda kwa shamba tumefika pale na hapo.
Sabrina sio yeye ndo amesababisha. Hati Sabrina hati yeye ndo amefanya hizo nguvu zote.
Amali, simu yangu itazima iko 8% anytime eh.
Ah, okay.
Pole sister, pole.
Lakini ukifika
Pole sister. Jikaze walai sister, pole. Pole sister, jikaze. Jikaze sister, pole. Pole.
Huyu atasafiri kweli?
Pole sister.
Ha?
Huyu ashapandisha pumu ya Rabi.
Eh, nani kitu ya pumu iko wapi?
Akubeba.
Hana ini hela nitamsaidia vipi sasa?
Huyu wake kwa hivyo hivyo ndoa hivyo. Haja beba dawa kubeba.
Mnyoshe hiyo Mnyoshe.
Kitu ya umma hiyo. Ajikaze, ajikaze, ajikaze.
Pole sister. Wewe Amali, simu iko 5% basi acha mfike home.
Fika home ufungue live Mama Fatma.
Pesa si
Tawazo poa.
Mungu ndo kila kitu.
Unajua sasa inamuuma kwa sababu na hiyo.
Lakini hakuna aliyejali. Kwa hiyo kuwa single mother ndo lazima kujifunza.
Guys, musilale,
Na mionekano huko duniani. Kwa sababu ile hata kwa mama lakini watu hawajali.
musilale.
Sasa kama hawakujali,
Mama Fatma akifika nyumbani kwake atafungua live.
lakini mume wako anashindwa kuishi ila wewe ndio uliomba talaka na kushindwa kukutunza wewe wala huyo mwanao.
Kila mmoja achange. Kingi unasema upandishwe na unanyamaza. Ah,
Unaongelea kupata kila kitu, mimi naongelea kupata furaha.
hebu niteremsheni Kingi.
Mapenzi ya kweli hayakosi muda. Na nini kama
Baraftamu, hebu niteremsheni ya moderator.
kwa hiyo
Ah, niteremsheni hawa watu kwa guest, hata na huyo mwenye amevaa nguo ya red huyu. Teremsheni.
ana muda wa kutosha kuwa na mimi, ananichukulia mimi kama mwanamke wake, na hata iweje hajawahi kunivunjia heshima kwa watu. Yaani kuhusu maumivu yangu kweli.
Ona mimi nimenyamaza, sisemi mengi.
Nimerelax kwa sababu I know what I'm gonna do, I know what I'm doing, I want to do, I know what it will be. I know. So that's why mimi siongee maneno mingi. Mimi nimenyamaza.
Kwa hiyo wewe umpe yule jamaa, kijana mwenyewe shamba.
Natajwa na nini? Wanaonitaja si ni kazi bure, wakinitaja mimi wananitaja wananikataa, wananikatika wapi? Mimi mwana nikitaja mtu hapa.
Wewe unakuta kabisa unashikashika.
Unaona mimi na nataja mtu hapa.
Usingefika pale.
Sitaji mtu hapa.
Si ndio?
Me, I don't believe in comment section.
Hivi unajua pombe. Pombe zingefika mahali pake, ungeweza kujizuia, ungeweza kujistiri.
Mi nacheza chini guys.
Mungu kwamba mimi nimetokea.
Nacheza chini.
Sana sana tangu mpumbavu shamba.
Sipo hapa nipigizane kelele. Siwezi ongea. Siwezi ongea.
Yaani zitafika mahali zako zitafika kwa kweli na wale jamaa yaani ni jambo ukimpata tu ni kote kote. Ni jambo
Mtu mwenye kufanya jambo lake upayuki, usemisemi.
Na amani.
Ah, I'm just relaxing.
Ukitaka kuyazima haya, unajua cha kufanya na hutosikia sehemu yoyote popote, hutosikia kama utafuata kile ambacho
Wazungu wanasema say yes to please a fool.
Fikiria kwa makini. Na haya maswala ni kumwambia mama, hakuna
Hata Amala akiwa hapa mi siogopi tena. Nyie mna ujinga.
Ni bora tukose wote, yeye akose, mimi nikose, na wewe ukose, yani ile
Amali, usingizi umekuruka.
Masomo hii mtoto. Yaani masomo hii na itapendeza kuwa nasubiria
Kamwambie babako akupunguze marungi kidogo, ile ilikuwa iko pale umpa.
Mimi nakutafuta.
Hii pemu. Hebu nione ni gani? Hebu nione. Ah? Amekupa hiyo? Ah? Wewe na Edu mmeganyiwa? Oh. Guys, wacha nitoke live eh. Wacha nitoke live. Tuongoje Mama Fatma.
Poa poa, basi baadaye.
Ah. Wewe unanoni nimpandishe ni nani?
Toka tu Amali, achana naye.
Kisenge cha Malindi.
Asema
Siogopi kufa ila nyuma na watu wananitegemea, hasa nikifa kesho nawaza itakuwaje? Bado napambana.
Haya.
Sisi tusingejua, lakini yeye mwenyewe alileta kwenye mtandao, hakuchukua ile proof ya kwenda polisi mwanzo, aliingia kwenye mtandao kutupa sisi faida mwanzo.
Lakini sote hatujui nani mkweli nani mrongo.
Waalaikum guys.
Tusishike upande mmoja.
Mimi nishasema hapa
Pengine inaweza ikuwa ni Hulk amefanya kweli,
Pink Life, Pink
kilichobakia,
tutaita wapi sura
Life.
kilichobakia.
yetu?
Salamu alaikum.
Jamani,
Mimi
Hiyo ni
subirini.
ninasema, mimi
Pink Life,
eti na
ninasema
hakuna mtu ngojea. Pink Life, mimi na wewe hatujui ukweli, ama wajua ama na mama lao pia, na mama lao pia ukweli haujui.
ndio kabisa, hatujui, tunasikiza huku na huku.
Anaweza adapt kwa sababu yeye kumsalam ni yeye ni mtoto na Hulk, na kama ni polisi kusikilizwa ni asikilizwe mtoto na Hulk, kwa sababu yeye hakuwepo.
Ndio
Why anazungumza na confidence like yeye ndio mwenye alikuwa hapo?
sasa pengine mtoto hawezi kusema jamani, tushasema ni mtoto.
Ilikuwa ni mtoto aongelee, ushaelewa? Na sisi we are here.
hakuna mtoto hawezi kusema bwana, hiyo ni story, hiyo ni
Pink Life, sikiliza,
Vipi na yeye ndo ameleta hii story.
story tu. Sasa kama mtoto ampeleka amtumwa keki na akaleta mpaka keki nyumbani.
Pink Life, we are here, we are here. Angalia, let's say, jamani, sikilizeni, sisi ni wazazi.
Nasikiza
Mi nina
kabisa.
La ilaha illa.
mtoto Pink Life na mtoto Amarisoko na mtoto, hatukai kukaa upande umoja. Lakini wajua ile story ilipoletwa kwa mtandao, kila mtu ako na knowledge yake ya kuminimize zile story, ama ni vipi?
Ndio kabisa, kila mtu ni
Wewe mwenyewe ukikaa ukifikiria, unajua there is something hapa going on. Hii story ni kama imecreatiwa, manake haiko somehow serious. You get the point jamani? Kwa hiyo hatuko
kwa nini mnasema haiko?
Jamaa, lakini jamaa,
hapa sisi
Kwa nini mnasema
nyinyi msiseme story si
hatukusema Hulk.
haiko?
serious vipi? Hii story mwenzenu sasa yuko ndani, mwajua
Kwa nini wasema haiko serious vipi?
No, hatujasema kuwa si serious.
kuingia kule ndani ni bure, kutoka ni pesa, ama mjui hizo story?
Ndo nakwambia hatujasema ni serious, tumesema tuko hapa kwa sababu sote hatuja nini, hatujajua mwenye makosa ni nani wala ni nani. Sisi ni kama story tumeisikia jamani, umenielewa?
Sasa nakuelewa,
Tumeisikia na sisi tuko hapa tu adapt, tuafikiria kila mtu ana akili yake.
Waambao angalia nyoka, nyoka ni nyoka, hata kufanya nini.
lakini wajua yule
Kwa hiyo kama wale wawili walikuwa wana issue, lakini yule mwanamke anajaribu tu kumframe mwenzake kwa sababu ya mtoto wake, kwa sababu ajua yeye akienda mwenyewe hatopata power.
mama lao usimjaji, sikiza brother, sikiza brother,
Kama
Ushaona?
usimjaji mama lao, yule ni mzazi, ushaona, yule ni mzazi na
No, hakuna cha mzazi. Kama wewe ni mzazi kweli,
ndio hakuna mtu
ni mama.
angalia, we hukuwa hapo.
anayejaji mtu jamani.
Kama ni ukweli sawa, na kama Hulk kafanya ukweli, waja tusiende kwenye upande mmoja tukamtetea Hulk huyu mama lao tukamwacha, tuangalie huku na huku. Kama adamu sahihi, wajua wajua vipi?
Ndiyo, ndo tuko hivyo jamani,
Sikia,
Lakini si kitu
tuangalie huku na huku.
wajua hivi twaweza tukasema kama hapa twasema huyu mama lao ni mbaranganya, mama lao anamsingizia maneno mengi, tunasema mama lao issue.
kimoja Pinki, kama mama lao walipokuwa akitoka akiacha nyumba yake akimwachia watoto wake Halki, mbona Halki akiwagusa hao watoto kitambo? Hebu sikiliza hii story,
Angalia Pinki,
Sikiza,
hii story.
Pinki dia, waona Pinki kama huu Halki, wasikia Pinki kama Halki, wajua tutetee upande huku na huku.
ngoja mimi, wajua mimi ninakuja hapa kusema kitu kimoja, kitu kimoja tu, mimi naongea tu kitu kimoja, yani ngoja niongee point yangu tu moja, mimi manake sasa kusikiza huku na huku.
Ah,
Point yangu ikoje?
ehe.
Tusimlaumu mama lao wala Hulk. Tuweze tukamlaumu mama lao kama hapa tunaona watu wengi wanambeza mama lao, sawa, yule ni mzazi na uchungu na kila mtu ambaye kama umezaa uchungu unaujua, na Hulk pia ni kijana.
Ndiyo,
Sasa tusimbeze huku na huku, hebu tuendeni kwenye tunyooke sote jamani, yako yameenda kotini tuyawache, maana
ndiyo jamani, nani Pink Life, sisi pia
Lakini kama si uchungu angeenda kuchukua mwenyewe keki, manake
Hulk
sisi pia ngojeni, hatuwezi laumu.
huyu mama lao tunamwangaliaje? Kama mambo itakuwa ni kweli Hulk kafanya kweli, tunafanya tunamwangaliaje
Sawa, angalia Pink Life,
Kama mama
Hulk?
hatuwezi hatuwezi
hawezi enda mtoto wake
Maanake wote ni ndugu,
tukaweka side
mabaya.
sasa sikilizeni, kama
moja
maanake wote maanake sote ona mama lao ni
Hulk amfanya kweli, serikali itachukua maamuzi. Na je, kama huyu mama lao anasema urongo,
kabisa.
jamaa
si, angalia, sikilizeni, kama Hulk amfanya ukweli, serikali itachukua maamuzi, na kama Hulk na kama huyu mama lao anasema urongo, sasa serikali itachukua vipi?
naam, kila
Je, huyu mama lao naye afaa ashtakiwe afungwe ndani ama Hulk? Manake false accusation, you are right wewe kumshtaki mtu na ulipwe kwa sababu ushamharibia mtu jina lake.
Yes,
ndio sahihi,
Ushaona?
ndo sisi Pink Life,
wameenda kotini, mambo yako kotini, tuyawache
Umeona?
ndiyo
kotini, manake wote
Lakini pia
Salamu alaikum.
inshallah.
mama lao alivyofanya mfanya vibaya.
ni jamaa, Hulk ni jamaa, mama lao ni jamaa, sote ndugu, watu wa Mombasa sote ndugu na tunajuana.
Kama mama lao kweli ile scenario imetokea, angeenda hapo hapo polisi. Ushaona?
Sasa tukielekea upande mmoja, mambo yakiwa sawa, huyu mama lao mmwangaliaje?
Nasemaje Amali?
Na nyote mwajuana.
Hapo hakuna kujuana, wewe ushamfanya mwenzako, wewe wajua mimi
Hayo
Ah, ona ona
Ah, tusijaji.
nimemshtaki mamake
mnaozungumza
Mimi
mtoto wako,
yote
ninachosema
hiyo ni bad picture.
ukweli uko hapa.
tusijaji, tusijaji. Tuongeeni jamani, haya mambo yameenda kotini, Allahu yaalam, tumwacheni Mungu.
Pinki, ngoja tumsikilize
Kuna
Basi tuongee.
Pinki. Haya, nyamaza tusikize
deni na kuna upenzi baina ya watu wawili.
Tumsikilize huyu wa juu Pinki.
Msikie. Mwasikia kuna deni ilikuwa nadaiwa, nyamazeni msikie.
Okay, sawa.
Kuna deni deni, bismillah, tupe deni.
Ah,
Kuna deni baina ya watu wawili na kuna upenzi juu.
bismillah.
Sawa. Hawa watu walienda kapiga shooting video kama tatu. Mama lao akabakia na hiyo pesa,
Ukweli waja sasa. Ehe, tulieni jamaa, tusikize ukweli sasa.
mama lao akabakia na hiyo pesa.
Baada ya kubakia nayo pesa, Hulk alipoenda kuidai, ikabidi kauli yake amwambie, na kujua pia wewe una shida zako, mimi ninasamehea hiyo pesa, sawa. Kwa nini uniambia mimi ninasamehea? Mungu akaileta sababu hii keki hii ikawa sababu ya Hulk kutengenezewa bomu. Niko na rekodi hapa nikizungumza na Hulk alfajiri, mimi nilikuwa namrekodi Hulk, niko nao kwenye simu nyingine. Sasa hii ilivurugu mechi lote ni deni plus na wivu uko katikati, na kama kweli haya mambo yanayosemeka, watu karibu watu 40,000 waumia kichwa. Nafikiri yule mtoto alishuka kwenye nyumba mbio, sawa. Watakaniambia ilikuwa ni movie, yule mwenye Honda hiyo ankayo amsubiri yule mtoto ambebe ampeleke kwa mamake.
Ni urongo hizo. Na keki imfika salama na mama akala paka keki.
Sijui mwanielewa, sijui mwanielewa mimi nazungumza nini.
Anaambie
Yaani yule mwenye Honda ankaa vrum vrum vrum, amgoja yule mtoto yafukuzwa mbio na Hulk, anshuka mbio,
Eh. Tena alafu kuna mtoto wa pili, kuna mtoto wa pili.
tumfanya kesi mbaya zaidi ya hii, tumfanya kesi mbaya zaidi ya hii, lakini bana baadha yusri yusra.
jamaa, lakini ili mfunzo, mtu asikubali mtu amtume mtoto wake kwa mtu yoyote, manake hii ndo itakuwa ni picha kwa kila mtu. Sasa watu wajifundishe kabisa, kama watu wana
Keki jamani, keki jamani, keki keki
Amali,
urafiki na watoto wa watu.
asiwane.
Amali, Amali,
Eh.
Alafu pia
amujui kinachojiri.
kuna kitu jamani, nataka kuongelea kitu. Umeona kama itwaje, kama jamani lesi nishuke, kama watu wanavyosema, si hatuko hapa kumtetea Hulk wala kumtetea mama lao. Tuko hapa tunataka justice, maana kama ni Hulk amefanya, Allahu yaalamu, yeye na Mungu wake, tuelewa, na sheria itafata mkondo wake,
Sijua wazungumzana nani?
Amali, Amali, hebu sikizeni nyote hapa, sikizeni nyote.
na kama ni mama lao naye pia amefanya hizi vitu ni kuframe.
Sikilizeni, sikilizeni hiyo sauti, sikilizeni hiyo sauti, sikilizeni.
Nasemaje? Huyu mama una uhusiano naye vipi?
Huyo ni best yangu na tumekaa vizuri.
Mimi na wewe sasa hii nitaka uniambie wazi nijue na kusaidia na idea gani. So unajua mimi kuna kesi ya kuua ilinikabili
Nakuelewa
na nikaifanya kesi miaka 12 nikamaliza salama salmini.
ndio.
Una mapenzi na umama?
Mama sina mapenzi naye, sijawahi kumkosea heshima, sijawahi kumfanyia kitu chochote. Unaona, nimekaa naye vizuri na hakuna kitu chochote ambacho mimi nimemwaza kumkosea.
Ndio,
There's last time tumekosana tu sababu ya issue za kazi ambayo tulienda tukafanya advertisement, pesa yangu akatumia, ushaona, na mimi pia binadamu na najua na familia, ushaona.
ndio, ndio, ndio,
Nikamfuata mara ya kwanza nikamwambia, bana sister, mimi najua pengine ulikuwa na matatizo, kwa hiyo mimi ninasamehe, ushaona.
ndio,
Tukafanya advertisement ya pili pia akanifanyia hivyo hivyo, tukakosana. Hivi majuzi majuzi ndo kuna kazi nyingine imetokezea, kama tunatakikana pia na yeye ndo pia alikuwa ya decide natuma keki, akaniambia bana, nataka keki, nitamtuma nini mtoto wangu kabisa aje achukue na hiyo shati. Nikamwambia sawa, mimi niko na wife wangu hapa, nataka nitoke naye, ushaona.
ndio, ndio,
Sasa akaja na sina mfuko mkubwa, ushaona, mfuko mdogo sorry.
ndio,
Nikamwambia wale watoto, shikeni hii karatasi, nendeni kwa duka muandikie agent number, mimi nitalipa, mupewe mfuko. Wife wangu kawa yuongea na baba yake, yuko hapo mlangoni, yuongea na baba yake ili aweze kubakia na mimi.
ndio,
Kwa mimi najulikana, niko naye, kila mtu yajua.
ndio,
So nilikuwa yomwambia baba yake, bwana, mimi nibakie na Hulk huko. Akaambiwa ah, kesho kuna biashara, wewe njoo utafungua biashara.
ndio.
So watoto wakaja wakapewa vya kupewa.
Nimekaa na wife wangu kaambia basi hapa bila hakuna stima, twenzetu kwa Don Jamili at least tutapata kutia simu chaji na power bank, then ikifika time mimi kupeleke mahali kununulia kitu vile umeiva inshallah.
Ngoja, Hawa watoto walipokuja kuchukua keki wankuja watoto wangapi?
Watatu.
Ndio, wakapewa keki.
Hapo shati na keki. Unaona?
Ndio.
Then ni tukatoka mimi na wife wangu tukaenda kwa Don Jamil. Don Jamil mwenyewe akamwona wife wangu, tuko pale tupiga story huko tunacheza ludo na wife wangu. Mara wife wangu ndo akapiga simu, bana, umeona video haki? Ah, video gani? Ndo akiangalia ndo akanielezea.
Ndio.
Basi tukapani kushona. Mimi yu Yusuf uongo, mwizi ameiba, alafu tena acha kutafuta yeye mwenye kitu akwambie bana, nataka kuongea naye, inawezekana?
Haiwezekani.
Mimi nimemtafuta, nimempigia, ameniblock.
Ndio.
Nikamtext WhatsApp, bana, nipigie, maanake anaambia salamu alaikum, nakupigia na unaniblock, ukipata muda nipigie. Ushaona?
Ndio.
Hakutake hiyo action yake, ni blue tick.
Ndio.
Mume wake akanipigia, nikamweleza issue venye ilivyo. Mume wake akaniambia oh, sawa. Na mimi Yusuf nimekaa kwa mama lao zaidi ya mwaka. Ushaona? Yeye weza toka akaenda masherehe na watu wake nini, mimi nabakia na watoto wake pale, naweka token kisha kama kuna sosi mi nala, siwezi kuacha watoto wale nala wao niangalia tu wala pamoja, yeye mwenyewe kija asikie raha yafurahi.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Siku zote hizo koka mume wake yuko poti usiku akesha, yeye ametoka ameenda nini, nisifanye hizo ujinga zote nije nifanye leo. Alafu hiyo kitu ni ati anaambia ni hiyo kitu sikufanya yeye mwenyewe pia.
Salamu alaikum.
Jamaa, mumesikia story, si ndio venye iko? Kwa hiyo hii ni scenario imetungwa tu, ushaona. Kwa hiyo mama lao popote alipo apande mswala na ashike na mswahafu na avae na sanda Mungu
Amali, Amali, huyu
Mimi nitamwongezea Halki lawyer.
aseme.
Halki mimi
Nitamwongezea Halki lawyer.
Angalia, kuna huyu hapa mtu ya comment comment, ni nani mwenye kujua?
na hii ishu ilivyotokezea,
Angalia, acha maneno haya.
Ishu ilivyotokezea, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza, nikampigia simu nikasema, hebu niujue ule undani, madamu mimi ni wake mtu ataniambia kila kitu, mpaka nikachukua simu na kumrekodi, na ndo hii hapa ninawaekea sasa. Mama lao kama anaamua kumdhulumu kijana, Mungu ndo atafungua kila kitu, na lao tutapata kuna kosa lolote, basi inshallah, yani ana haki ya kumlipa huyu kijana pia, manake si kwa namna hiyo. Salamu alaikum.
Walai, shukran sana my brother kwa kutusikizisha hii kitu, kwa sababu sisi imani yetu inavyotuambia tuambie hivyo hivyo bro. Hapa hakuna yani kama yani ingelikuwa ni mtu ni mteja sawa, ushaona mtu ambao unajua mtu ambao ni mcha Mungu, mtu ambao yani uko na yani dini yako, ushaona, na mtu ambao ushai kuishi na watoto wa mtu, ushaona. Hizi ni chuki na twazijua chuki venye ziko na atakuwa yani si ubinadamu saa ingine. Kama watakumfanya mwenzako mabaya, mfanyie mwenzako mabaya, lakini si kwa kumaccuse kitu kama hicho. Amejua huu nikisema mimi namshtaki kwa sababu ya mtoto wangu, amejua atapata power, atapata support kwa watu, kwa sababu akiona ndo hivyo, ushaona. Kama kijana yupata hizo content za kufanya apate pesa, mtu hampatii pesa zake, which is mwisho wa kwisha wamfanyie mwenzako chuki, watakumharibia mpaka mwenzako maisha. Kama leo amemfanyia hichi kitu, kesho sasa kumfanyia kitu kingine kibaya ama muona vipi?
Assalamu alaikum.
Na mtoto wa miaka 12 hawezi kusema urongo. Huyu takuwa hii maanake huyu mtoto mbona hajaletwa kwa TikTok akasema kama vile yeye alivyosimama kwa TikTok akasema sijui mtu fulani fulani fulani, mbona mtoto hajasimamishwa kwa TikTok akazungumza haya maneno kabisa? Hakuna hata hiyo maneno ambayo intoka. Hawa watoto wote watatu walioenda pale, ushaona, kama mtoto alitumwa dukani akaenda na akaregea, mbona alipotoka mbona hakukimbia kabisa? Ameenda dukani kuchukua mfuko akaregea. Saa ingine yani ni vitu ambavyo yani watu watakuharibia watu maisha kwa sababu ya majina, ni kwa sababu ya yani mimi nitasema tu ni kwa sababu ya ujelasi. Unajua jealousy ni mbaya sana.
Ushaona?
True.
So mostly jealousy inakuwa mimi sahii tu nkimwonea kinyongo tu Amal Songo kwa sababu Amal ana kipato, nitafanya juu chini, niko tayari hata Amal afe kwa sababu Amal ana kipato. Ushaona? Lakini
Wajua guys, tusiwe upande mmoja. Kama mama hawezi kusema hivyo, na kama mtoto, watu kusema kwamba mtoto hawezi kusema uongo, huyo nao ni uongo. Watoto mara ngapi nyumbani huwa mtoto anaiba na ukatafuta mwizi usipate hata mmoja. So kwa wengine ambao wasema watoto hawezi kuwa waongo, watoto waongo na mama hawezi.
Lakini mujue angalia, hii si uwizi Tamara, hii si uwizi, hii si kitu cha uwizi, hii ni kitu wewe wataka kumbaka mtoto wako.
Ndio hivyo nasema wengine wanaosema kwamba watoto si waongo, watoto waongo na mama pia hawezi.
Mtoto mwenyewe waweza kuwa una deni, wasikia? Mtoto weza kuwa una deni na mtu ukasikia ngongo ngongo, ukachungulia ukakuta ni mdeni wako, ukamwambia mtoto mwambie siko, na mtoto akang'ang'ania hapo hapo hauko. Si amedanganya hapo kwa amri ya mama yake?
Ah, mi nauliza swali moja, mi nauliza swali moja, swali langu moja tu.
Kuwasema mtoto hawezi kuwa mwongo, uongo.
Je, huyu mtoto ashaisimama kwa TikTok akasema kwa mtu fulani fulani nitakumfanyia hivi, ama yule mama ndo alileta zile story?
Ni yule mama.
Ushaona?
Alafu hapo katikati kujua kuna bodaboda, hapo katikati kuna mtoto kachanga na kuna mtoto mwenzake.
Kama kweli
Jana nasikia pale Mwatamba, nasikia Mwatamba. Wajua pia mimi ndio nakwambia DPP akipokea hii file, wale mimi I will chip in mbaya sana.
Mwatamba nini? Mimi siwadanganyi, mimi siwadanganyi. Huyu mama lao atafungwa kwa sababu huyu mama lao hivi anavyofanya, kama hii kitu ni urongo, itamtia ndani huyu mwanamke.
Amal,
Nakwambia DPP akipokea hii file, wale mimi nitachip in mbaya.
Manake hivi inavyoonekana, manake yule mtoto lazima ataitwa pale kotini, ataitwa tena, si kwa jua kwanza, si wajua sheria venye iko.
Hapo ndani hiyo ploti iko na majirani one, bodaboda namba two. Kwanza the first ushahidi ni huyu mtoto mwenzake alikuwa nao, na nasikia jana Mwatamba yule mtoto hakwenda, yule mtoto hakwenda kuandika statement.
Ehe, ataambiwa ita mtoto mwenzako.
Ameshikwa vipi akapelekwa Shimo la Tewa wakati ule mtoto mwingine hajaenda kuandika statement? How can it?
So hii iko ni hivi,
Amali, mukumbuke kitu kimoja. Leo Halki akipelekwa kotini, kivyovyote ule mtoto hatopelekwa kotini, sawa? Huku kama watu hatoenda mbio, Halki ataenda 14 days. Second baada ya 14 ndo ule mtoto ataletwa pale.
Na Hulk pia I think pia Hulk angekoko ana akili angeenda polisi within zile stories zimetoka hapo hapo akaenda akaripoti.
Sasa ni watu watu kubidiika. Kisha Amali, ngoja kidogo brother, ngoja kidogo brother, ngoja kidogo Amali, kama Halki iwataka ukweli na sisi tuamini kuwa hili jambo la kusingiziwa, yule mtu wa tatu aliyokuwa akiwatia maneno amtaje wazi wazi, tujue ni nani.
Alitajwa jana Benzuba, sijui Benzuba, sijui ndio itwa nani.
Na ni mtu gani alienda kule akasema sijui ati Hulk kubali?
Maanake huyo ndo
Wewe utakubali vipi? Huwezi kukubali.
Ni huyo Benzuba, sijui Benzuba, sijui Ben nani.
Binzube, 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 ni Binzube sijui. Ushaona? So sisi tuko na ngala sisi tuko hapa kwa sababu tunamtetea haki, tunatetea haki venye inavyokwenda. Maanake haki ni ya Mungu. Mungu ndo aliona kila kitu pale. Mungu ndo anajua kunachoendelea. Lakini hawa watoto hii watoto wa lazima wapelekwe pale, watoto wangesimamishwa. Ushaona? Kwani kesi ngapi zinitokea hapa, watu wapelekwa mpaka makotini, sijui utasikia ganjoni mtoto fulani amfanywa tena amfanywa kitendo na watu bado wako nje.
Nasikia mpaka Roma.
Ushaona?
Kisha ulimwengu watambue, wasione sisi twamtetea haki, sisi twatetea haki ya watoto wote wa Kimombasa, sababu twahofia kesho usije kaja ikatokea mahali kwengine, watu wasije
Haki ni ya watoto wote, manake wewe kesho kuna mtoto wako, kesho kutwa kuna mtoto wa huyu. Ushaona?
Ni ukweli
Na kama hizi ni chuki,
hapa juu, kisha kuna wale watu
kwa sababu
na kama hizi ni chuki, si chuki mzuri za kumfanya mwenzako basi wamsingizia mwenzako una kitu cha mtoto atakumbaka mtoto wako.
waliokosa haya kujitia kurekodi.
Kama kweli una chuki na mwenzako, yani fanya tu kitu cha ukweli bwana, ai nitokea hivi ama hatupendani, lakini wewe anayesema alifanya alifanya, wewe angalia, nenda kafanywa na mamako na babako. Huu hata ashanichokesha na hizi comment hiyo.
Ona, wajua mimi naenda mbele na narudi nyuma. Hapa katikati kuna girlfriend, hapa katikati kuna bodaboda, hapa katikati kuna ule mtoto wa pili, hapa katikati kuna majirani.
ndio.
Yao ni watu wangapi?
Watu watano au mashahidi wa kutosha na wale watoto wawili.
Watano. Umenielewa? Watu watano. Where is girlfriend?
Kwa nini girlfriend ameenda? Kwa nini huyu mtoto aliokuwa na mwenzake hayuko katika hiyo story?
Scenario. Aha.
Kwa hiyo scenario, huyu bodaboda aliyobeba mtoto, mbona huyu bodaboda hakuchukuliwa akapelekwa station akaenda
Yuko wapi?
Ndio.
akaeleza?
Ndio.
Huyu eyewitness ambapo mtoto aliokwenda na yeye, mbona huyu mtoto eyewitness hakwenda na yeye polisi kwenda kueleza chenye kilitokea? Sijui kama unanielewa hapo. Na hapo hapo kwa
Twakuelewa Amal.
Ah, kemu ngojea ngojea, kuna huyu hapa yaitwa Remi anaambia mimi ni kierere.
bodaboda huyu mtoto
Kierere ni mamako na babako, mimi sitaki ujinga. We tuheshimiane.
Lakini Amal, tuangalie huyu girlfriend kutoka
Ngoja nimalize. Wasikia? Wakati mtoto huyu mtoto alikuwa na mtoto mchanga, ina maana yule bodaboda alikuwa akiwasubiri pale chini. The first thing angeambia yule bodaboda kwamba anko, kuna mtu uko juu amenishika.
It's true.
Ule bodaboda angeenda kumwambia mamake kwamba huyu mtoto nimembeba na ameniambia 1 2 3. Mbona bodaboda hakumwambia mamake? Ina maana mtoto alishuka vizuri, alishuka na keki yake, yule mwingine akabeba mtoto wake, wakafika.
na
So hapa katikati kuna kitu fishy. Either huyu mama ametunga hii story or there is something between these two people here.
lazima.
Amal,
Naam,
salamu alaikum.
alaikum salam.
Alaikum salam.
Kile chenye naona I think na naona reason capacity yako is very high na vitu zenye unajaribu kujudge ziko sawa depending na mi nimefanya kwa gender base muda mrefu, na hivyo vyote vyenye unavyoviongea ni vitu vyenye viko sahihi, na huyo mama akifanya mchezo kama ni vitu vyenye ameviekelea, asichukulie hii kesi ni rahisi,
Nzuri.
asichukulie hii kesi ni rahisi, sababu kupitia gender base hiyo kesi itachukuliwa na serikali, sababu yule ni mtoto ako under age.
It's not easy at all.
Lakini kando na kuwa yule mtoto ni under age, miaka 12 ni mtoto anajielewa. Alafu first of all, kwa nini yule mama apigie girlfriend ya huyo kijana?
Ehe.
Hapo ni kwanza, kwa nini apigie girlfriend ya yule kijana? Sawa, so aende mbele na rudi nyuma, na kama itakuwa ni kitu cha uongo amekiongelea, basi ajue ashikilie hapo hapo pa uongo,
Akiteleza tu kuisha.
akiteleza tu na huyu kijana aamue leo, mimi huyu ameshanichafulia jina na amefanya nini, wallahi ataangukia mahali pabaya. So she has to be straightforward na ajue kila anachokiongea jana na leo na juzi, akiongee hicho hicho, asijaribu kuteleza, sababu unajua kitu cha kutungwa, kitu cha kutungwa na kitu cha kutengenezwa huwa hakiko kwa akili yako.
Hapo kwa mtoto sasa. Mtoto sasa akiteleza.
Kwa hivyo huu unakisahau, kando na kile chenye kimefanywa na umekiona. Kwa hivyo kile nitakachomwomba Hulk asimame na ukweli na huyu mama asimame na ukweli, but this case si rahisi vile anavyofikiria, venye anaona itaenda tu iende na ifike. Na in fact kesi ikifika, faili ikifika kwa DPP, akiisoma kwanza DPP aisomewe ile file,
The DPP is the only person atapeleka file kwa judge or airudishe station.
ndio the only person yenye atapeleka huko kwa court. Sasa mambo ni mawili, it's either DPP aikatae ama DPP aichukue aipeleke wapi?
Eh.
Aipeleke kule kotini. Sure. Kwa hivyo kila mtu asimame na haki, na sio kwamba mi mwenyewe na msichana miaka 14 na msichana
Mimi nimepiga simu Shanzu, faili ijafika. Nimeamka asubuhi nikamwambia faili ikifika mniambie, inataka iangaliwe iko vipi, then I know. Wacha wanaona, wacha ona, wacha tutasimama na hii kesi na mtafurahi.
Now let me ask you something. Let me ask something. Sasa Hulk yuko kule ndani in the station.
Inshallah.
What is yani imeandikwa nini yani mpaka amezuiliwa pale station sasa hivi?
I don't know, kwa sababu kuna huu mtoto ako na makucha hapa. We will need the fingerprints ziangaliwe kama zile ni za Hulk.
Ana makucha mtoto.
Kwa shingo maalama ile ya kulazimishwa, ya kulazimishwa kunyonya ile.
Hakuna shida. Hizo kucha, hizo kucha, ngoja nikuone hizo kucha sasa. Kama yule mtoto ameshikwa kucha, si ndio? So if it's Hulk it will show the proof. Kama si Hulk, either mamake mwenyewe ndo amemshika shingo. So hii ndo nasema kama ni kitu tu, mimi nimesema tayari, kama Hulk amefanya hivi vitu serikali itamhukumu, lakini kama huu mama anafanya hivi vitu ni urongo, basi ajue akae atakapokaa, but she will not rest in peace. Mwisho ataenda pia jela, manake false accusation ni kitu kibaya, unamharibia mwenzako jina, ushaona, na kumharibia mwenzako jina si kitu kizuri.
Kama hajamwita mwizi mara mia.
Amal,
Haya
Nasikia kuna jirani hapa, hebu mwangalie.
nilikuwa nataka kuuliza
Nasikia kuna jirani watakapana.
huyu girlfriend toka hicho kisa kitokee.
Jirani wapi? Hakuna jirani, ni watu nawe wazungumza nawe.
Sasa katika Hulk statement yake afaa aseme kuwa alikuwa kuna mtu fulani fulani fulani, ndo wale watu wote lazima waje pale kama mashahidi.
Hamna jirani hapa.
Ushaona, walikuja watoto wangapi? Mama aitwa nani yule Idris, mimi simwiti Mama Fatma. Alikuwa kwa akimuuliza jina, ulikuwa kuna nani, ulikuwa kuna hivi, ulikuwa kuna hivi na hivi, kwa sababu ile according to lawyer as a solicitor, yani anataka kujua time fulani, time fulani, time fulani, time fulani. Ushaona? So kama wao wamepanga, basi angalia, yani Mungu atasimama na ule kijana. Ushaona?
Amin, insha Allah.
Kivyovyote itakavyokuwa. So sisi tuombe Mungu, tusimame na hii ni haki, ushaona, tuangalie itakuwa vipi, lakini yani tusisitize kuwa wale watoto mashahidi pia waletwe pale katika ile mimbar, ushaona.
Sasa the only mahali ambapo mi najua kutatelema, mimi najua statement ya huyu mtoto huyu na mtoto huyu hazitaendana.
Hiyo achana nao watoto wale, angalia watoto wanachukuliwa bila mama yao, kunao wa machild service, ndio Kenya si wako wale ya child service wataletwa pale, sema ukweli, maanake kuna kitu unatiwa pale ndani, kisha mtoto anaambiwa "Ah, sema ukweli," ushaona, na mtoto anashtuka.
Ndio maana nasema it will haitaendana, haitaendana, na hapo sasa ndio itaonekana kesi ya urongo.
One, sio mtoto tu, pia mama lao anaweza itwa kando akaulizwa, mtoto alipokuja alikuelezea vipi vipi vipi.
Mama lao yeye hakuwako pale, mama lao hawezi kuulizwa kitu chochote.
No, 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 ataitwa kama mzazi aulizwe, mtoto wako alipokuja alikueleza vipi vipi vipi. Mama lao atakavyoeleza na mtoto atakavyoeleza pia, ikiangaliwa wameongea the same thing, itaonekana pia huyu mtoto alieleza mamake ukweli.
Arabian, I have deal. Arabian, No, mama lao anaitwa nani?
Umenielewa?
Arabian, ngoja nikwambie, according to child service, sawa.
Ngoja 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 niwaambie kitu kimoja. Kuna mahali kuna kitu kidogo, ile kitu iko huyo mtoto mwenye inasemekana amekuwa attempted na hiyo kesi huwa anachukuliwa na askari wa gender base. Kuna rescue house mahali anapelekwa huyo mtoto.
Seclusion room.
Akishapelekwa pale huwa anahojiwa na askari wa jenda akiwa mwanamke, anahojiwa kulikuwaje, umeenda vipi, ulifanywa nini, na yule mtoto huwa anapewa kile kitu chenye huwa anataka. Utakunywa soda, utakunywa maziwa, ili mradi tu wapate kile kitu chenye kiliongelewa kiwe ni hicho hicho chenye mtoto atakiongea. Sasa endapo yule mtoto atakuwa ashapewa kile kitu chenye anahitaji, na mtoto ni mtoto,
Assalamu alaikum.
unaona, mtoto ni mtoto. Pale atakaposema ah, mama ndo aliniambia niseme moja mbili tatu nne, ama mama hakusema moja mbili tatu nne, ama mimi nilienda alikuwa akanipatia suruali nikaanike hivyo. So wakishapata ukweli kutoka kwa yule mtoto, huwa hawakuji kukwambia wewe mama kuna hivi na hivi, na wanatengeneza faili nyingine
True.
wanatengeneza faili nyingine wanaipeleka kwa DPP. Wakipeleka kwa DPP, ile faili ya kwanza yenye ilipelekwa ya mashtaka ya mama na ile ya mtoto inarudishwa, inasomwa tena. Ikipatikana iko tofauti, ile ya mama inawekwa kando, ile ya mtoto inasimamishwa kotini.
Yes, exactly Fatu, ndo maana nilikuwa nasema hapa, mama aliujiwa hiyo faili, ni mama alienda kuandikisha, si mtoto. So yamaanisha na mtoto akihujiwa kivyake itaonekana kama waliongea ni the same thing ama ni vipi.
Kidogo nishuke.
Umenielewa?
Yes.
Eh, alafu jamani, hatuko hapa kama mnavyosema kusupport Hulk kama nani.
Yaani kesi ya haki, kesi ya haki imeleta wengi usikivu, na wengi kulala.
Ah, 2026 jamani, kumbukeni tuna Hanta virus inakuja Kenya, kumbukeni pia na hilo, na kuna sasa stori za
Nisubiri kidogo niongee nishuke.
Basi.
ubakaji na watu kudanganya, yani udanganyifu.
Salamu alaikum.
Amali, salamu alaikum.
Hivi mimi nakaa hapa Bakarani, alafu kwa mama lao ni hapa dukani ambaye ni hapa St Elizabeth Hospital.
Salamu.
Mara kwanza mama lao alisema, mi pia niko na watoto wa kike watatu, siwezi kamtetea kwa kuwa mimi yani ni mwanamke mwenzangu, lakini mama lao alisema kuwa alimtuma mtoto, yeye iko dukani, na dukani ambaye ukivuka barabara ndo kwa Hulk. Alafu imekuwaje ametumana na boda? Mimi akonda kusema hivyo, na yeye amesema kuwa amemtuma mtoto, amemvukisha barabara ambaye ni karibu, yani haipishani na dukani kwake.
Yeah, masikia vituko ipo bismillah. Hey, welcome to the city mamake Umu.
Hey.
Mimi niko na watoto watatu wa kike, sieti na nini natetea kwa sababu nasema ile uhaki. Mama lao dukani ni hapa Bakarani, ambapo opposite ambaye pia next yake ni St Elizabeth Hospital dukani. Akasema na kwake si mbali na kwa Hulk, kumvukisha mtoto kwenda kwa Hulk kuchukua keki na mwenzake. Alafu imekuwaje ametuma na mtu wa boda, wameenda na boda ambaye si mbali na hapo kwake. Hiyo mimi ndo yanishangaza hivyo. Nasikia baadaye wamesema ametumana na boda ambaye na boda, mimi sikusikia boda, mimi nimesikia amemvukisha barabara mtoto.
Mimi nimechoka.
Jamani, hii ni story ya 2020.
Ambaye mimi nakujua mpaka hapo kwa boda aitwaje, boda boda ziko hapo tele hapo
Ona,
Ni mbaya.
dukani kwake. Kuna petrol station hapo, kuna St Elizabeth Hospital iko hapo.
ona, ona. Guys, let me say something. Umu, let me say something, eh?
Naam.
Wewe wasema, wajua tukiongea tuongee pande mbili. Dukani na kwa Hulk jamani, si mbali kama unavyojua. Umenielewa? Kwa sababu ukivuka barabara, mi ni jirani kabisa na mama lao. Upo? Kwa hiyo jirani na kwa Hulk si mbali, ni karibu. Ushaelewa? Kama ni mtoto alimtuma anavyosema yeye, by the way alihama. Let me tell you the truth, kwa sababu tulikuwa tukikaa naye mtaani, alihama ako place ingine.
Sikiza, ona nani Arabian Umu anazungumza the reality of mama lao venye aliongea. Mama lao alisema alimvukisha barabara aende achukue keki pale kwa Hulk, kuvuka barabara.
Yeah.
Mbona kwenda mwenyewe?
Ehe, na huyu Umu anasema anakaa na mama lao hapa pia karibu. Mama lao hiyo statement ya kwanza alisema amemvukisha, statement ya pili amesema alimpandisha bodaboda. Sasa which is which and where is where?
Statement ya tatu mtoto alikuja kwa kukimbia.
Wajua mama leo, ngoja, wajua Amal, mama leo alivyosema, wajua kwenye kusikiliza.
Kama kuna watu waliofanya screen record, kama kuna watu waliofanya screen record utakuwa wameona, wamesikia kuwa alikuwa yuko bado dukani alipomtuma mtoto keki.
Yes, hata mimi pia kuna mahali nimesikia.
Kwanza huyu mama lao naona yuadanganywa na ule Sabrina Wangese yule.
Let me tell you, mimi pia kuna mahali nimesikia jamani, ndio maana naongea kwa sababu mama leo aliposema ama kama you are repeating mambo mara mbili mbili, Allahu yaalam. Lakini kuna mahali mama leo nimemsikia akisema yeye alipokuwa amewatuma hawa watoto yuko dukani kwake, umeelewa?
Yeah.
Watoto wavukishe barabara, akaja huku wachukue keki, akawaambia wakitoka huku wapande pikipiki waende nyumbani, si warudi dukani, waende nyumbani. Ndio mama lao alivyosema.
Pikipiki itakuwa amemtuma yeye mwenye boda ama atakuwa amemtuma nani?
Ngoja hapo hapo, simama. Simama hapo hapo, simama hapo hapo. Umesema mama lao alikuwa wapi?
Dukani.
Dukani Bakarani, Dukani.
Alikuwa wapi?
Dukani.
Hiyo ni mara pili nimeuliza, sawa? Kwa nini anasema kama alikuwa dukani, nyumbani alifika fikaje? Huyo mtoto alimpata vipi mamake nyumbani na wakati mamake alikuwa dukani?
Na dukani na kwa Hulk si mbali, dukani kwa mama lao na kwa Hulk si mbali.
Wajua jamani, mi siongei, mi naona Umu umeongea hivyo.
Nothing is adding up. Mimi nimechoka.
Amal, Amal, angalia, wajua Umu ameongea hivyo, amesikia, na mimi kwenye screen record zilizorekodiwa mwenzangu nimesikia, umenielewa? Kwa hivyo kama ametoa testimony mara mbili akasema hivi na hivi, wajua video nyingi ziangalieni vizuri, mzisikize.
Mimi kitu kimoja kiko cha nishangaza, kama huyu mtoto alifanywa hivi, yule mama angeenda polisi straight, mbona ametaka ushauri kwa watu? Kwa nini afanya hivyo?
Wajua Amal, Amal, kuna kitu kimoja mkae mwelewe, hizi kesi si za mchezo, mkae mwelewe.
Mimi kwa nini?
Ushaona hizi kesi, mimi ishawahi kutokea kwa mtu rafiki, nikaona mtu ameenda jela, baadaye kuja kuchunguzwa mtu amefungwa, kumbe mtu hakufanya.
Ushaona? Jirani alikuja akasema kijana amerepu mtoto wake jirani, kumbe ni urongo. Akaenda shimo la tewa kwa kitu ambacho ni cha urongo. Mkae mwelewe hicho. Huyo mama anavyosema, si statement zake zinachanganya yeye mwenyewe. Mimi simjui, lakini nilivyofuatilizia vile mnavyozungumza, huyo mama mara yasema alikuwa nyumbani, mara asema alikuwa dukani. Sasa ni kitu ambacho
Umeelewa? Eh, ndo mi nasema venye hivyo venye amesema jamani,
haieleweki pia. Ushaona, mweza sema
Mimi ndo
haeleweki.
huyu mtoto, mweza sema Hulk hakufanya, labda amefanya, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio yajua, lakini ukiangalia statement za huyo
nimeshtukizana hapa.
No, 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 silent, usiseme hivyo. Amal, nilikuwa hapa kuanzia hiyo time. Nilikuwa na saidi sijui mama lao nani. No, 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 sijasaidia mtu kabisa. Mi sikosaidia mtu, mi niko saidia haki. Sote hapa tuko kwenye saidi ya haki.
Kweli, lakini
Hakuna mtu ambaye yua mnini huyu wala huyu.
Lakini sasa ukiangalia statement za huyo mama vile anavyozungumza changanya, yuajichanganya.
Ye mwenyewe mama ndo ameninio.
Kwanza vitu kama hivyo vikitokea, kitu cha kwanza mtu anakimbilia polisi, si ungoje ushauri kutoka kwa watu.
Haogeshwi mtoto, haogeshwi,
Sawa, mimi nimesema hivyo hivyo, nimesema nini?
Mtoto haguswi na mtu, mtoto
Polisi.
haguswi, ndo angaliwe fingerprints.
haogeshwi. Angalia fingerprint kama mnavyosema, ana kucha kwenye shingo, iangaliwe ile kucha ni ya nani.
Eh.
Wako madaktari specially wanaangalia huwa, ushaona hiyo kitu inatokea, mtu anaweza kuwa labda ni chuki wamewekeana, labda ya kitambo, hamujui, lakini kuna baina yao watu wawili kuna siri kubwa sana baina ya Hulk na mama.
Mimi nauliza swali moja, hiyo keki ilikuja na mama lao alikula ama hakula hiyo keki? Manake sasa yashanishinda hapa mpaka nimepaliwa.
Yeah. Keki ililiwa ndo watu wakaenda hospitali jamani.
Alafu Amani, nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja. Huyo mtoto alivyotoka mbio, alirudi vipi akabeba keki? Wewe ushatoka hivyo mbio, utabeba keki kweli?
Nabeba mapaja.
Manake yule mama alisema mtoto wangu ameshindana shindana na Hulk akakimbia.
Sasa kama ngoja, kama amekimbia hiyo keki singeanguka.
Nasikia mtoto mwenyewe.
Ngoja, ngoja, ngoja nikukate, ngoja nikukate. Alisema mtoto wake ameshindana na Alka kang'ang'ana, alafu akarudi tena akasema kwamba na vile katoto kangu
Ehe.
Waganda mama.
kamwili kake ni kadogo ni kahafifu, alikuwa na nguvu gani? Yani the same same mother, same same talk, different.
Sasa
Akisema mtoto wake kamwili kake ni kadogo dogo,
mimi nakwambia hii ni framing jamaa, hii ni framing, hii ni frame tu.
Sasa
How
hakuwa na nguvu ya
wewe
come?
kushindana na Hulk.
ngoja Amali, hata kama ni hata kama
Umeona Amal?
Hebu mtu mwenye kona keki hapa
Amali, hata kama vile wewe ni mtu mzima,
Jamani, ngoja ni
niitie. Mtu mwenye kona keki hapa niitie tujaribu.
hata kama vile wewe ni mtu mzima Amali, mtu amekufa ametaka kukushika umbeba keki, isitaanguka hiyo kama mwavurugana vurugana hapo, eh?
Na huyo girlfriend alikuwa wapi?
Mtoto angepiga kelele.
Kuna na huko balkoni kwaitwaje, sakafuni, nyumba ya ghorofa sakafuni, hakuwa na rumu ye Hulk kumwingiza yule mtoto, mbona mfate sakafuni?
Wacha kupiga kelele, mbali kupiga kelele, lazima keki ingeanguka.
Sasa hii ndio inasababisha mpaka namkumbuka marehemu Chidi Gidange alikuwa hapa. Ah,
Sakafuni Bakarani, mashallah, nyumba za ghorofa tele, watu saa zote wako masakafuni kuangalia.
tele.
Kwa nini ya Hulk asimchukue mtoto kumwingiza ndani amwambie pale sakafuni juu?
Alafu jamani, na mtoto mwenyewe anavyosema mama lao, mtoto twamjua, mtoto ni mwembamba.
Na keki ilikuwa
Alafu let's say something jamani, clear. Wewe mtu mzima, mimi na wewe, mwanaume akitaka kufanya lake aweza tukarepiwa na wanaume watu na nguvu zao. Itakuwa mtoto mdogo na mwanaume. Hulk ni mtu mzima bana. Hulk mtoto atamshinda vipi nguvu? Ati mtoto amenyane menyane na yeye alafu atoke?
Watoto wa siku hizi wanajua mambo kuliko watu wazima.
Na mtu wa self defense jamani.
Watoto wa siku hizi wanajua mambo kuliko watu wazima.
Zamani ilikuwa hata mtoto aendi kuzika. Sasa hizi unaenda kuta watoto wako hapo hapo kama kaburi haswa wanjazana kushinda watu wazima. Yaani kila kitu wajua.
Eh. Mimi niko na mume, hata kama ni mume wangu ni baba watoto, naweza kukaa chumbani na mume wangu seti ninakaa sitting room na niko na mtoto wa kike mkubwa miaka 12. Nikakaa na mtoto wati sitting room, baba akaja akanishumu akanishikashika, niko sitting room. Hiyo pia yule mtoto yuaona, ataona atasema, ah, mamangu yafanya kitu fulani.
Licha ya hivyo, hii story yote, baba yuko wapi?
Si ndio hayo sasa.
Umemsikia baba ameongea?
Amal, let me add something.
Anasema nilikuwa na mume wangu nyumbani, nilikuwa na mume wangu nyumbani. Huyo mume ankwenda andika statement kwamba mtoto alikuja akitetemeka. Mi nimechoka.
Amal, wajua kitu kimoja nani
Ya cha kweli mama.
Keki ipewe sifa jamani, keki ipewe sifa.
Mtoto mtoto alikuwa akiongea na marafiki zake. There is a story mi nimepata kuisikia kwa watoto wa hapa mtaani wakisema mama lao yule mtoto si wake, ni mtoto wa kumlelea.
Keki kunywa Fanta.
So exactly watu ambaye mamake mzazi na babake mzazi wako wapi?
Jamani,
Kwa sababu huyu mume wa mama lao sahihi, ingekuwa ni mzazi wake wa kisawasawa, asingekubali mtoto wake hili jambo litokee. Lazima yule ni baba angekuwa na utungu na yeye. Kwa hiyo hiyo story nimesikia ni story watoto walikuwa wanatoleana hapa hapa mtaani, ambia mimi yule si mama lao, mamangu ni mtu mwingine, akataja paka jina. Hizo ni stori za kitambo wakielezea watoto, maanake si twakaa hapa mtaani. Mama lao mtoto si wake, huyo mtoto ni wake wa kumlelea. Kwa hivyo babake mtoto na mama mtoto wako wapi? Why hii kesi ichukuliwe na mama lao only? That is it.
Too much information.
Kwa hiyo alimtumia huyo mtoto kwa sababu si wake.
Too much information.
Mtoto si wake, alimchukua kuanzia mdogo akamlelea, na mtoto ashawahi kuambia marafiki zake wakicheza nao hapa mtaani, ambao mmoja ni mtoto wa ntango, anamwambia mimi huyu si mamangu, mamangu ni mtu mwingine, akataja mpaka jina, mamangu ni mtu mwingine, lakini mama lao alinichukua kuanzia ni mdogo akanilelea. Ushaelewa? Yeah. Kwa hiyo ndo maana baba hakutoka na utungu kuelezea kuhusu mtoto, kwa sababu anajua exactly mtoto si wake.
Ni mbaya za ndani.
Ke mbaya, ni mbaya, ni mbaya Jo,
Ni mbaya.
Ni keki si keki.
Lakini hata kama huyo mtoto si wake, huyo baba aonekana anajua kitu
ni keki,
Nataka
katika hiyo kesi.
walai ni keki.
Wajua huyu mtoto akikalishwa, akiulizwa kisawasawa ataongea. Mtoto akiulizwa kisawasawa ataongea.
Tembelecho watu
Mtoto ni wake wa kumzaa, ni sawa, atasikilia utungu, ni mtoto wake wa kumlea, sorry, lakini wazazi wake waliomzaa lazima watasikia uchungu, ni mtoto wao kivyovyote. Hata kama mimi Amani nakupa mtoto nilelee, kitu kimetendeka kwako, mimi kama mzazi wake lazima nitamenyana kifua, lazima nitakuwa na uchungu. Wai kunyamaziwe, yeye peke yake ndo asimamie hii kesi jamani. Ndo maana nikasema sisi hatutetei this side wala this side. Haki itendeke jamani, time zimefika fika, tukaogeni, twendeni.
Comment section, mwenye ako na keki na anaweza taka tujaribu kidogo, pia mimi niko free, tujaribu.
Okay jamaa, niambieni sasa, cheki. Inshallah, angalia. Sahii ni alfajiri, tuombeni Mungu, ushaona? Sahii sijui kwenu saa ngapi, sahii ni saa ngapi? Sahii 10, 11.
Sijalala mimi wallahi, I have not closed my eyes. Sijalala.
Basi niwaambie kitu kimoja, ulimwengu mzima unajua hii ni story. Kwa nini yule mwanamke ameleta hizi story hapa hapa TikTok asioenda kupeleka polisi mwanzo?
Sijalala, I'm so yani sijalala na napigia, kuna mawakili wawili nimewapigia, nikawaambia wambackup Mama Fatma. Haya, nimepiga pale, nijue kama faili ikifika, niambie kama faili imefika. So I know what to do. Mi nikijua faili tu imefika, hapo ndo nitajua mbivu na mbichi.
Angalia, haiwezi kwenda faili hiyo siku moja, lazima kwende report kwanza.
Salamu alaikum.
Hiyo ni kesi kubwa, si kesi ndogo jamaa, si kesi ya wizi ni.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Niko na niko na kitu nataka kuongea.
Alaikum salam.
Juzi as in Hulk ni jana juzi juzi ya alivyokuwa kwa live ya Mama Fatma, Gero alivyokuwa anaminterrogate, alikuwa anamwambia ikiwa umemwonyesha uchi mtoto you'll go for 7 years, si chini ya miaka 7. Ikiwa umejaribu kupenetrate like labda ulijaribu kuweka kidole, that goes for 30 years. Na ikiwa ulifanya hicho kitendo, hiyo ni forever ukiwa mtiwa ndani. So mama lao alipotoa video alisema kuwa mtoto wake alimpeleka hospitali, hakuwa na kitu chochote, hakuharibiwa, alikuwa yuko sawa. Sijui yani mwelewa hii statement ambavyo yaenda. Ghafla jana statement ambayo imetoka asema amempeleka mtoto wake hospitali, mtoto ameonekana amebakwa ukweli, yani amefanyiwa hicho kitendo.
How come statement ibadilike? Mwanzo alisema mtoto yuko sawa, hakuna kitu chochote kilichotokea. Then ghafla jana aseme mtoto ampatikana amekuwa assaulted, kumaanisha ile statement yake aliongea kwa video alisema hatatulia mpaka ahakikishe Hulk yuko shimo la tewa ndo roho yake itatulia. So ghafla jana alitwist story kwa mtoto jana amegundulika kuwa alikuwa assaulted na si mara ya kwanza, ni kitambo. Why didn't the child speak hizo siku zote kwamba mimi nafanywa kitu fulani fulani na mtu fulani? It means mtoto
Ngoja Shani, ngoja Shani.
Assaulted kitambo,
Shani wasema statement ya jana imesemekana mtoto alibakwa cha ukweli ukweli.
lakini ni kitambo.
Hey, yeah, no, statement ya jana walivyoongea jana, hukumaliza kuangalia recording zote, labda walisema mtoto imeonekana kuwa amefanyika hicho kitendo ukweli, yani amebakwa, na si mara ya kwanza, ashajaribu kufanya hicho kitu mara kadhaa, na mtoto alikuwa haongei, yanyamaza kimya. Kwa nini alipotoa video ya kwanza, alipoenda hospitali alisema mtoto wake yuko sawa? Maanake jana kulikuwa na yule lawyer Self defense. mwingine kwa ile live nyingine asema ikiwa mama alienda hospitali peke yake, hiyo haichukuliwi kotini, kwa sababu mpaka uende na polisi ama kama after OB ndo uende.
Na polisi
Kabisa kabisa.
Sasa yeye mara ya kwanza hakuenda na polisi, so ameona afadhali achange story.
Mimi vile najua,
Hii ni story tena nyingine yani ameiunga kwa juu. Ushaona, yuazidi kutu confuse, mara mtoto yuko sawa, mara ambiwa amekuwa assaulted, mara ambakwa, mara yani haeleweki yani. Ili mradi ile kauli yake amesema hatolala mpaka ahakikishe hali la hewa.
Yeye anafurahisha, yeye afurahisha jamaa.
Ngoja niulize kitu guys, mimi naomba mni correct kama nitakuwa niko wrong. Sasa hivi nipatane na limama linibaki napaswa nikimbilie police station kwanza niandikishe, ndo pale nikishaandikisha OB nipewe ile permit ya kwenda kwa daktari niende nikapimwa, ama ikuwagi hivyo?
Wago unaenda na polisi.
Unaenda na polisi.
I think the right thing.
Sasa yeye alienda peke yake na kichwa chake akampeleka mtoto, asema alipanic, lakini daktari akasema yuko sawa, mtoto hajaingiliwa, hajafanyiwa kitu chochote.
Ngojea, huyu mama hana adabu, mimi naona. Kama yeye mtoto wake amfanyia hicho kitu, mbona hakwenda polisi straight?
Lakini Amari,
Mbona hakwenda polisi straight? Najiuliza mimi, mbona hakwenda polisi straight?
acha niulize swali,
Bakarani na police station ni mbali kweli jamaa?
Alafu the moment ameenda kwa Hulk kuvunja mlango kwa Hulk, asema yuko wapi huyu?
acha niulize
Jirani wakauliza, ah, kwani kuna nini?
Bakarani si ni Kazandani, Bakarani si ni, mwata, ni nani Bungoni police station.
Huyu ni mbakaji alijaribu. Ndio
Alisema kwanza alienda Kiembeni police station kama masikio yangu hakukosea.
wakamkataa, wakasema hii si polisi yako, nenda ambao iko karibu na wewe ndio kashtaki.
Polisi yake ni Mbungoni, maanake Bakarani ni Mbungoni,
Ah, hiyo ni urongo. Ndiyo.
sawa eh? Yeye akaenda Kazandani, akaenda Kazandani polisi ambapo ni Mwatamba. Alafu jambo lingine ni hakuna venye wewe mzazi utachukua jukumu la kumpeleka mtoto wako hospitalini with your own. Huo unaenda station, polisi wanamzuia ule mtoto, wanaenda na yeye ama
Kabisa.
After OB, after OB ndo mtu anaambiwa aende hospitali, if anything unarudi polisi.
anakuacha mtoto urudi naye nyumbani, ama asubuhi unaenda na yeye.
After OB.
Ichukuliwe OB number, kama ni crime number ichukuliwe kabisa, iandikwe
Amari,
Mimi haki ya Mungu
statement.
acha niulize kitu.
amutayadi mama lao
Sasa sisi kilichobakia
Kesi ya
Aya, ngoja
Amal,
jana kusema ukweli kwamba
moja kimoja.
kilichobakia sisi tusubiri.
Ona huyu mama lao alivyoenda kuvunja nyumba ya Hulk ili akaingia na wale wanawake, akauliza majirani, yuko wapi huyu? Majirani wakauliza kwani kuna nini? Kama hiyo video mwaiangalia vizuri, akasema huyu mvulana ni mbakaji, yani jaribu kumbaka mtoto wangu.
yamaanisha alikuwa hawajui.
Aka wale majirani wanauliza ilikuwaje? Hata hatujamuona hayuko. Sasa vipi majirani ambao wanaishi hapo hapo chini hakuwahi kusikia hiyo incident yoyote, how come? Alafu mtoto yani amfanyishwa hicho kitu, kuna yani let's say anajaribu kubanwa shingo, amejaribu, hakuna alama yoyote, hakuna scratch, hakuna kitu chochote, hakuweza kuscream, majirani hawakusikia, and the moment kutoka mbio chini
Really.
Amari, acha niulize swali,
Hulk hatutamwacha, Hulk hatutamwacha.
Oh jamaa, wacha niwaambie kitu kimoja, mtoto wa miaka 12 kweli weza kuzuia kitu for real jamaa?
Na
acha niulize
Yasema mwembamba
mwanamke ana nguvu,
swali.
Wewe mama mwenyewe bwanako mwenyewe wa kushinda kefu mtoto wa miaka 12 iweza kuchomoka kweli kwa
Mtoto wa 12 hata hana hata shimo, mimi najua hana hata shimo kwanza. Mtoto wa miaka 12, bismillah rabbi salama.
Acha niulize swali, huyu mtoto alipopanda juu alikaa how many minutes ama how many, yani alikaa kama nusu saa ama alikaa, yani atakana ijulikane.
Amesema hata 2 second hakumaliza.
Huyu girlfriend aje aseme huyu
Amesema hakumaliza hata seconds alipopanda juu.
Mimi ninasema hii kesi
sasa hakumaliza second, alibakwa saa ngapi?
hii kesi kuisha ni yule mwanamke wa Hulk ajitokeze.
Alitoa saa ngapi mpaka akamvua nguo mpaka akambaka?
Alafu how come she had the energy kubeba ile keki na kofia ya mamake and the cake was sent home safe?
Sikilizeni,
Ngoja niulize swali, ngoja niulize swali.
Wewe utolewa kitu
Haikubonyeka
Alki alisema alikuwa na girlfriend wake.
mpaka hujawahi kukiona, lakini ukimbie urudi uende ukachukue keki, tena ukimbie uende ukapande pikipiki.
Wajua kuwa na girlfriend ina maana na alikuwa wako karibu kuoana. Yamaanisha for better for worse. Huyu ni mtu mwenye anaweza simama na wewe for better for worse.
Huyu girlfriend aliitwa na baba yake.
Huyo girlfriend yake yuko wapi?
Sasa nasikia watu wa mtoto, watu wa msichana wamesikia hii story wakakataa, wakasema hawezi ruhusu msichana wao akaja.
Hakuna kuruhusu, hiyo ni kitu ambacho yeye ni eyewitness, alikoko pale, hata polisi watamwambia wewe ni eyewitness huyo.
Alafu huyo Binzubi, alafu Binzubi, kwa nini alikataa kutajwa at the first place Binzubi? Alafu we kama mama, a very sensitive case kama hini, how come waweza kumficha bwanako kitu ambacho kimtokea babake mtoto umfiche kitu kikubwa kama hiki ndio mtu ambaye kwamba hata
Manake kitu kimoja kiko watamfanya Hulk nini, watamfanyia tu ah, huyu alikubali kwa yeye alimfanya ule mtoto, na hata hujakubali haujafanya kitu.
Girlfriend pia amemruka huyu girlfriend pia angaliwe, labda yuko pamoja na mama lao.
Hakuna cha girlfriend angaliwe.
Manake mama lao alisema nitaka nifanye mpaka mama msichana.
Jamaa, wacha niwaambie kitu kimoja. Serikali madamu ishaingilia kesi kati, sisi mimi na nyinyi tutazungumza, lakini madamu ishaingilia kesi kati, watachukua mmoja mmoja. Wewe ulikuwa wako twende, wewe ulikuwa wako twende, mama lao wewe si ni mtoto wako twende.
Benzube wa hapa Bamburi, Benzube kama ulifanya hivyo Benzube, that's not right. Benzube hiyo electronic yako unaita watu wakifanya advertisement. Alafu jambo lingine, I'm speaking on behalf of Halki. Nyinyi ambao mnafanya contact na Halki, sijaona mtu hata mmoja ameongea kuhusu Halki. Sijaona mtu mmoja.
Ameongea yuko no Amali yuko Baba ameongea kwa niaba ya Halki.
Babas.
Baba zasema huu ni rafiki yetu, ikiwa mfanya sheria ichukue mikono, yani ichukue hatua mikononi mwao sheria, lakini ikiwa hakufanya, let's fight for our brother.
Babas only.
Angalia video ya Baba, angalia video ya Baba.
Kweli jamaa, Hulk ana watu wengi. Mimi hata Hulk sina hata urafiki na yeye.
Babas only. Babas only. Na there is many people.
Sawa. Kuna kina Don Jamili, kuna kina sijui nani, kina Nagibu, kina nani, wacha niwataje kwa majina hapa, angalia.
Alafu let me say something. Let me say something. Let me say something. Unaona Binzube alikataa kutajwa. Binzube atatufanya tuwe na mashaka zaidi. Niulizeni kwa nini?
Amali pandisha Delicious.
'Cause kuna live ya Dunga, kuna live ya Dunga, kuna siku Dunga aliingia live, yani he was top, yani alikuwa na hasira, I don't know what happened, lakini aliwahi kusema Binzube is the reason why mimi na Don Jamil tulikuwa apart. Alikuja akatutenganisha sisi matiktokers, akaja akatuvunja vunja, akatutia chuki mbaya, as in kila mtu akajipanga yake.
Si ni fitna hizo, fitna na jealousy ndo hiyo moja.
Waelewa. Sasa Binzube afaa tumchunguze, yani why wafanya hivi kwa TikTokers Binzube as to why.
Ah, kuna huyu Maya ataka kupanda hapa chini, sijui ana ngapi ngapi hapa na maneno ya kusema hapa Maya hapa, sijui anaitwa nani Maya, sijui
Benzube, Benzube.
Arabia na nkwendapi?
nani.
No,
Jamaa, mi nawaambia, angalia, mi nawaambia kitu kimoja, hii kesi
what we fear the most is Hulk afungwe kwa kosa ambalo hajafanya. It really pains a lot wallahi. Utumikie kifungu ambacho kwamba huku kitarajia huku kiamkia. It's not good. We are all here.
Na ubaya kuna sasa alirekodiwa. Hulk ubaya alikubali na akarekodiwa.
Wewe na wewe Shamira alikubali akarekodiwa nini na alilazimishwa.
Sasa ngojea itakuwa itasikizwa hiyo vile kuna hiyo rekodi. Sasa hapo kuna ubaya wa Hulk.
Jamaa, wacha niwaambie kitu kimoja, mtoto atachukuliwa, mtoto atapimwa statement kama huyu aitwa nani alivyozungumza hapa, ameshuka chini huyu nani Fatu anajua yani system venye iko, ushaona, lazima mtoto achukuliwe wale na majenda, akapimwe, akaangaliwe, atazungumzishwa, atapatiwa peremende na
Arabia.
Hata kuna lawyer jana aliongea hivyo, kuna lawyer jana aliongea hivyo kwa page ya Salim, alisema hivyo hivyo.
atasema ukweli wote. Lakini sisi tumesema kama Hulk amefanya, serikali itamhukumu, lakini kama hajafanya, huyu mwanamke naona ajitafute, manake serikali itamtafuta yeye sasa.
Kwa nini watu hawaendi na logic? Mtoto hapimwi.
Ushaona?
Mwajua hawa watu huwa wanaona
Amali, Mukulu.
Wao wanafikiria sijui serikali iko vipi, lakini once mtu ukimweka ndani, ujue kesi inaweza ikakubadilikia wewe mwenye umepeleka ule mtu ndani ukafungwa wewe wewe.
Yeah, kila mtu kuna kitu inaitwa legal right. Kila mtu ako na right tu.
Kwa sababu gani?
Wajua
Wakienda kwa court lazima watataka majibu ya hosi mwanzo
Legal right Jamaa, Mama Lao amefuta videos kwa account.
Mama amefuta hizo videos kwa akaunti yake.
Mama Lao amefuta videos kwa account au aje?
Mwache afute, kila mtu video anazo. Mi mwenyewe niko huku na ninapatia hizo video zote. Haya naambii. Na hata sina shida.
Kwa sababu gani?
Zote ametoa.
Ile
Amezifuta lakini tulikuwa tusha download, tuko nazo.
Video zipo.
Mbona afuta hizo video kwenye account Habibi Habibi 001? Kwa nini amefuta hizo video Mama Lao kwa
Angalia.
Ndio hichi kitu kitasimama jamani.
account? Kwa sababu that is defamation. Tunaona
Mi ninavyojua mimi, mtoto mwanzo akishabakwa wa miaka 12 na venye ni mdogo, haezi pata hata nguvu ya kusimama.
Kweli kweli.
Amal, naomba umpandishe, Delicious ako ile ako Delicious tusikie ana yepi.
Wanaweza stand huo mdudu mpaka akimbie.
Mwana wa mtu mzima kabisa huyo, angekuwa kwa hospitali angekuwa ashaekwa maji, ingekuwa mpaka sahii bado yuko hajaongea.
Angeshindwa kutembea kwanza.
Mtu avutie mdudu mpaka akimbie mpaka aende akapande
Mtoto asema alifanywa hivi
Nasemaje?
pikipiki. Wewe hebu acheni.
Nasemaje?
Eh.
Nasema hivi, wewe mtu mzima mwenyewe ukikaa wiki moja wiki mbili, mumeo mje mwingilane naye, wasikia dharubu. Huyo mtoto kama amebakwa, alipata wapi nguvu ya kutoka kuanzia huko juu akimbie mpaka apandishwe hiyo pikipiki afike kwa mamake?
Utalala karibia 2 hours na yule mtoto ambao alafu
That's the question.
Unaona ino story ya
Huyo mtoto kwanza angeingiliwa hapo hapo mahali alikuwa kwanza, ingekuwa ni kilio na kelele, majirani wote wangejazana hapo.
Huyo mtoto si angesimama mwenyewe kwa video akasema hizo vitu, mamake ndo ametunga hizo maneno. Mama oh, mama oh, mama da, jamaa mama cheki jamaa, kuweni na roho mzuri na binadamu wenzenu bwana, msije mkawafanyia wenzenu hivyo. Ah,
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Alaikum salam.
Hi, Nkoko, okay, my Kiswahili changu kidogo vibaya, nitajaribu lakini naweza nikaongeza Kiingereza kwa sababu sijazoea, kwa hivyo mnisamee, sijaishi Afrika miaka 30. Lakini najaribu. Kitu nataka kuongea hapa kimeniuma ni kusikia zile comments kuhusu mtoto. Sawa, naelewa kama mnataka kumrushia fimbo mama au wengine wamrushie Hulk, lakini wengine hapa ni wazazi, tunarusha mifimbo kwa mtoto, tunavyoongea si vizuri, kwa sababu yule pia ni mtoto, kumbukeni ni malaika, na ingewatokea nyinyi teni tungefanya hivyo hivyo. Watu wengi wanzoea social media wanakimbia, ni makosa sawa, amefanya, tunaelewa, lakini ni mama, ni mzazi, ana uchungu. Kwa hivyo hapa kitu mungefanya, mungekaa kwa vizuri. Najua mtaka kuchukua side ya mama, mnamjua Hulk, mungesema tusubiri serikali, lakini hii michambo mingine mnavyoongea kuhusu mtoto is disgusting, disgusting. Nawaambia nyinyi wengine hapa kwa stage, si vizuri.
Ngoja kidogo, subiria mimi, subiria, mimi nataka kukuuliza.
Umeona, sijakuja kuambia mchague.
Umenishukisha, mimi nilikuwa nataka kumuuliza swali.
Hata msimshushe, msimshukishe.
Hata
Wachane naye tu.
Ungempandisha.
Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa
We can have a diversity
Oh, guys, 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 let's
kumuuliza swali moja tu.
Waja kutuambia umetoka Amerika, waja kutuambia umetoka Dubai, umeja kutuambia umetoka nini?
continue, let's continue. Next topic. Cheki tuendelee, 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 tuendelee. Kuko tuzungumza kitu cha maana.
Disgusting, disgusting which na mtoto amelai. Mtoto hakubakwa, mtoto amebakwa, mtoto wa vidole, huyo mtoto mmoja.
Oh, mpandishe huyu Mrs.
Mtoto abeba kesi ya haki.
Nas, mpandishe Mrs. Nas, mpandishe Mrs. Nas hapa. Yote tisa kumi, ushaona maneno venye yako yatakavyokuwa, lakini sasa serikali ishachukua mkondo wake. Unajua serikali jamaa, maana ya serikali nyinyi hamujui. Serikali ina mambo mingi, tatafuta tafuta tafuta investigation. Sawa, labda Hulk aweza asitoke leo, lakini aweza akakalishwa pale, asiende hata shimo, akalishwa pale pale Central ambapo yuko. Once majibu yashatoka kila kitu, Hulk ataambiwa toka nje, atashangaa kama ni ukweli atabakishwa, lakini kama ndongo akiambiwa toka, kinachofuatia sasa ni mama atafuatwa, false accusation, njoo hapa. Hulk ataambiwa na serikali wataka kumshtaki huyu mwanamke ama wataka kumshtaki kwa sababu amekusingizia hizi kesi. Ni yeye roho yake sasa aamue atafanya nini. Ushaona?
Kabisa.
So kiubinadamu, ushaona vitu vatokea, na kama Yani mi nitasema ni kama amefanya Mungu amhukumu, na kama hajafanya pia Mungu amhukumu, yani amhukumie, yani ampatie ile faraja yake ambayo kama yeye yani hajafanya hicho kitu. Ushaona, sisi hatuko hapa ati tuwatetea ati mtu mmoja, sisi tuko hapa tuwatetea haki. Ushaona, manake maneno mengi yanayosemwa ni mingi hapa, yule anasema hivi, kesho anasema hivi, lakini yule mama katika ile statement yake aliyosema, sisi tutashika ile statement ya yule mama vile alivyozungumza, amesema kadhaa kadhaa kadhaa, basi kisha sasa yule mtoto atachukuliwa, yule mtoto atachukuliwa, ataambiwa azungumze vile mamake alivyo, ataambiwa tu, hebu tueleze story. Story isipofanana imeisha hiyo. Umeona?
Assalamu alaikum. Naomba kuongea kitu alafu nishuke.
Asalamu alaikum.
Kuongea kitu alafu nishuke.
Asalamu alaikum.
Do, kuna echo hapo.
Sasa hebu nipewe nafasi mara moja, kuna kitu naambia. Hello.
Tunakusikia.
Oh, hata ndo nilikuwa nataka kusema hata tulikuwa na kesi kama hii last year Oktoba.
Ndio.
Kuna ndugu yangu mwenye alikuwa form 4 that time aliambiwa amerape msichana wa miaka 6. Alienda kununua sabuni kwa duka akapitia hiyo ploti. Ni mtoto mwenye alikuwa anamjua wakati alikuja hiyo shule, huyo mtoto alikuwa 2 years. So at that time mtoto alikuwa miaka 6. Ni mtoto amemzoesha, ni mtoto wa jirani amemzoesha kumnunulia kama ice, biskuiti, peremende, kumpea simu aangalie TikTok. Ni mtoto kama huyo, walikuwa na mahusiano kama hiyo. Sasa siku tu moja venye alienda duka alipitia hiyo plot yao, huyo mtoto akamwambia si unipee simu leo. Ilikuwa 5 Saturday saa 11 jioni. Sasa kijana akamwambia leo simu yangu haina data, acha niko kwenda duka ninunue Omo. Akamwambia basi utaniletea na ice. Akamwambia hapana, leo niko broke, nitakununulia siku ingine. Sasa si msichana akamwambia basi ukienda huko niachie simu niangalie tu zile video za kawaida alafu nitarudia. Si alimwachia simu akaenda kununua Omo akarudi.
Naam.
Kurudi kutafuta mtoto, mtoto alikuwa kwa kajikoni nyingine ilikuwa tu hapo karibu na nyumba yao. Sasa si aliingia ile jikoni akamwambia nipee simu. Si mama ya huyo msichana alikuja kumwona sasa kijana ako kwa hiyo jikoni. Akaanza kushika kijana akasema oh, amerape msichana yangu, akaanza kuchapa yule kijana wetu. Sasa ndo majirani wakakuja, hiyo kesi ikapelekwa polisi, but at the end unajua saa hii tuko hapa, kila mtu tuko kuongea, lakini kuna kitu yenye hatujaangalia hapa. Tutasema vile tutasema, tutasupport Hulk vile tutasupport, lakini hii Kenya hata nyinyi mnajua corruption iko mingi.
True.
So inaweza kuwa huyo mama ashaenda hospitali fulani akaandikisha, akalipa mapolisi, akalipa daktari, juu huyo wetu vile alifanya, sisi ni watu wa Isiolo, so kuna vile mila ya Borana inasemanga vitu kama hizo ziki happen tunafaa kuongea, wazee waitwe waongee. Kuna hukumu pia Borana wanatoa tuhukumiwe hivyo. But si walisema tutakuja mwende mtungoje kwa boma yetu, wakaitisha polisi nyuma yetu, wakaenda kwa daktari nyuma yetu, daktari wakalipwa, polisi wakalipwa, so wakaandika ripoti mbaya. Vile sasa tulipelekwa the another town kwa polisi, sisi pia tukasema ripoti ya hiyo daktari hatukubali na hao polisi hatukubali. Sasa kenye tutafanya tuitiwe hao watu wa children wapeleke huyo mtoto msichana mahali tofauti na mahali hawa hawajapeleka. Imagine mtoto wa miaka 6 akibakiwa na akirapiwa na kijana mwenye ako 18 years anaweza tembea? Huyo mtoto alikuwa anatembea vizuri, alikuwa anapanda gari.
Anaweza kufa.
Hiyo police station ilikuwa na gorofa, alikuwa anacheza kwa gorofa, gari alipanda peke yake, mtoto alikuwa anacheza. Sasa walikuwa wanamharibu mtoto, walikuwa wanamweka vidole huko the private part ya mtoto ionekane amefanywa kitu. Juu sasa hiyo ripoti ya kwanza iliandikwa mtoto alikuwa na attempt, lakini no penetration, hakuna kitu, but ako na attempt. So tungefungwa juu ya hiyo attempt. Kupeleka hospitali nyingine hiyo vile alipimwa ilionekana hata hakuna inaitwanga aje hiyo kitu yenye walisugua sugua kufanya mtoto akuwe na kidonda haikuwa ya huyo kijana yetu. Imagine hivyo ndo tulinini kesi, tulishinda kesi.
So hata nyinyi vile mtaongea, huyo mama anaweza kuwa amebook hospitali aandikiwe for kesi za uongo, alipe polisi. So in case mkifika huko, hata nyinyi mkae mkijua huyo mtoto akipelekwa hospitali, mpeleke hospitali yenye nyinyi mnataka, si hospitali yenye wao wanataka, na msikubali mama na mtoto wakipimwa wapimwe pamoja na daktari.
Mama lao amefuta video, mama lao amefuta video zote.
Sasa sikiliza sister, Imshe, sikiliza.
Amal Sonko, Amal, Amal, naomba kuongea kidogo, naomba kuuliza swali. Huyu mtoto alipoondoka kule kwa Halki, mwasema alipanda pikipiki. Kama ule mtoto alikuwa na taharuki, basi ule mwenye pikipiki yamaanisha alimuona.
Wasema walipanda pikipiki wangapi? Nilikuwepo.
Ah, mimi nauliza swali, sinasikia tu wasema alipanda pikipiki.
Mamake ndo alisema, usiseme
Basi usinchambe,
Wewe usisikie
nilisema.
nisikize.
swali.
Mamake.
Nisikize Amal, usinchambe. Ah, jamani waniogopesha. Wasikia, ule mwenye pikipiki ina maana alimuona ule mtoto ana taharuki, na mpaka hivi sasa Hulk hana witness. Girlfriend ndo alikuwa witness na ndo hivyo ashaingia mitini.
No, yuko witness mwingine, mtoto wa tatu yuko wapi?
Yule yuko Yuko sawa.
Yule mtoto wa tatu?
Huyo mwenye pikipiki atafutwe, aulizwe ule mtoto alikuwa hali gani, alikuwa na taharuki ama alikuwa yuko sawa ama ilikuwa yuko vipi. Huyo mwenye pikipiki pia atafutwe.
Angalia huo sijui Danube Nzanube, huyo ndo fitna wa jamaa.
Aiyo, aiyo, Darubdatu.
Kando na hivyo, huyo mwenye pikipiki alompandisha huyo mtoto pikipiki kumrudisha nyumbani, huyo mwenye pikipiki alopandisha hao watoto kumrudisha nyumbani pia atafutwe, aseme.
Amal, mpandishe huyu Mrs. Nas, huyu Mrs. Nas H1 huyu.
Wenye kupandisha. Sasa mimi ikiendelea hivi nitakusanya watu tufanye demonstration.
Oa jamaa hawa watu 1900 kama kweli tuendeni huko Central. Mimi ningekuwa niko ningemfuata Amal. Mimi nina roho nyingine kama jiwe roho yangu. Sawa? Pale msimamie haki, mweke picha ya kijana wenu, museme, lakini ngojeni kwanza hii maneno kwanza ipelekwe mbele.
Mashan.
Leo si Jumanne, leo ataitwa yule mama, ataitwa mtoto, mama ataambiwa kaa kando, mtoto ataenda sasa akaulize maswali. Maanake kile kitendo amfanyiwa ni mtoto, si mama. Mtoto wa miaka 12 yuaelewa kila kitu, yuaelewa hii sumu, yuaelewa hii chakula. Umeshaona? Na kama mtoto alikuwa atakufanyia hicho kitu, mbona alipeleka keki nyumbani na mama akala keki? Mimi najiuliza hiyo keki mbona ililiwa hiyo keki?
Free Hulk.
Amal,
Eh,
Amala, ujambo?
Oh, moderator, please can you up
jambo.
Na
Mrs. Nas hapa down.
Huyu mtoto alibakwa ama nasikia aliambiwa anyonye tupu ya Halki? Mbona hapo hatuelewi?
Sasa ndo hapo sasa, ndo hapo sasa, zungumkuti kungulu pangala.
Maanake sasa Sasa story ambayo ilikuwa hapo mwanzo ilikuwa yasemekana ameambiwa anyonye tupu ya Halki, sio kuwa amebakwa.
Ah, mama amerudi tena akasema kwamba akubaka, akunyonya, alibakwa.
Anasema amemshika shingo mwana mtoto akapigana pigana.
Mama sasa
Ah, ati LG.
Mbona afute video mama nani, mbona afute video?
Hebu ngojea, kuna mtu hapa yomba breakfast hapa.
Sasa nyinyi sikizeni, mwajua hii kitu si hii kitu si mchezo.
Kuna mtu omba breakfast hapa.
Aende akanambaa zake.
Ikiwa mtoto wasikia Amali, kesi yangu iko huko.
Oh, kwanza na
Update mtapata kwa Amal or mtapata kwa Mama Fatma. Kwa heri, ninawapenda.
inshallah inshallah mguu wako ukitoka utoke wa heri, ukirejea uregee na kijana wetu, sawa mamake?
Amin.
Ah, sawa basi, mimi ndo nalala hivi.
Aya, kwa herini guys.
Watu walale,
Mnifollow wadau, tutaingia live huko. Mnifollow, tutaingia live in a minute.
Ah, watu washaambiwa hakuna tena live mpaka baadaye.
watulie.
Tulieni.
Na waje, watu waje jamani. Tushajitolea tusikize pande zote mbili. Tuko kwenye kwenda kwenye kotini guys. Kujeni nyinyi nyote.
Uko kwa tuktuk.
Niko kwa tuktuk.
Lakini.
Sasa kotini uruhusiwi kuingia live sasa.
Tutawapeleka moja kwa moja guys, Lazima haki ipatikane. Kama mtoto alikosewa, mtoto apewe haki yake. Kama haki yako ana makosa, pia yeye apate haki yake. Yani we are there for justice guys.
Inshallah jamaa, basi mama Amal, haya jipange pange, sawa sawa, basi ufike salama, sawa.
Ah, okay, bye.
Short.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.